Tumba iko mingi sana. Kienda girao, si hata tumekuwa tunacheza hapa magirao, kuna mayai wamepasua ndani, wanasema ati hadi majina zimeandikwa, wewe unaenda unasoma Nyayo hapa ati Etyang. Nini nini nini. Kuna fani alisema hapa ati sasa hii ndio replacement ya Namanda. Tunajua huyo fani ni Homeboyz na bado ako kwa stand anarukaruka hiyo masaa.
Ako tu kwa stance. Bado ule agent wako ni ndio agent wako? Mlikosana?
Tuliachana. Tuli break. TZ saizi si hapa East Africa au saizi ndio sahii.
Top.
Kwanza ndio kama kielelezo sahii. Sasa sisi tunafaa tuanze kuiga kwao. Na ni kitu ya aibu sana. Niliingia shule team iko na Marcelo.
Eric Ouma.
Hey. Primo sasa mmekuja mmepanda gari tunaenda Kaimosi. Nasikia walimu wananiambia, "Ah, wewe uko na bahati sana unaenda kuona Craigstone. Ukirudi hivi unaweka kwa parade. Huyu aliona Craigstone. Shule mzima hao wengine." Aliniita hivi kwa room yake ananipea manguo. Ni kubwa lakini ananiambia wewe chukua hii kijana.
Hapa ni ndani ya Beyond 90. Siku ya leo tuko na mchezaji ambaye anacheza ndani ya KCB Football Club, anafahamika kama Stephen Etyang. Stephen Etyang atakuwa anatuambia safari yake ya kandanda humu nchini Kenya. Ni kipi ambacho haswa kilimsukuma yeye kuanza kucheza soka na alianza kucheza soka akiwa wapi ama akiwa na miaka ngapi? Kwa hivyo hayo tu ndio baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunaangazia. Sawia pia atakuwa anatuambia ni changamoto zipi yeye ameweza kuzipitia kama mchezaji, alafu ana balance aje mpira na maisha yake ya kawaida. Niite Ambunya Kingsley Brand, karibu sana ndani ya Pulse Sports Kenya, tukiwa naye Steve Etyang. Steve, vipi?
Poa sana.
Unafeel aje?
Na feel poa. Nimefika hapa leo pia. Sijawahi fika hii environment, naona iko sawa. Nashukuru.
Anashukuru. So labda tu kwa ufupi, Stephen Etyang ndio majina yako yote ama tu ni majina ya kucheza mpira? Kwa yule ambaye labda Stephen Etyang ni nani?
Ni majina yangu yote hayo. Hayo ndio natumia.
Stephen Etyang amezaliwa wapi? Amelelewa wapi?
Mimi nimezaliwa Busia, Nambale. Nimelelewa bado pale pale Nambale. Nimesoma primary Nambale bado. Yeah.
So baada ya kutoka Nambale, maisha yako ya mpira ulianza kucheza ukiwa shule ya primary ama high school?
Mi nilianza primary nikiwa mdogo, nikacheza nikawakilisha shule bado. Juu kulikuwanga na selections, unapata primary wana select kwa mashule wachezaji, na niliweza kufika provincial. Hiyo time nikiwa class 8. Nilicheza nikafika provincial, zilikuwa Kaimosi. Ndio mbali nilicheza nikiwa primary, so talent yangu ilianzia primary hapo.
Na ukiwa primary ulikuwa unacheza nafasi ipi?
Mimi nilikuwa nacheza tu wing.
Wing tu bado. So after hapo umecheza, umefika provincial for the first time. Ukiwa pale primary, maanake unajua watu wengi ama wachezaji young talents wanapitianga changamoto wakiwa pale primary, wazazi. Unapata unapenda mpira lakini mzazi hataki. Labda wewe ilikuwa aje?
Mimi kwangu wazazi hawakuwa na ile pressure sana, unapataga ya kusukuma, sijui achana na mambo na kufanya hii, soma kama wachezaji wengine. Unapata wazazi wamemkazia mtoto, maybe ana talanta, umekaziwa. So mimi ilikuwa tofauti. Mimi nilikuwa kwanza wanafurahi wakisikia unaenda hizo mamchezo, ilikuwaga ni mchezo za shule, either ni hizo athletics ama football. Wazazi wanafurahi. So kwangu mimi walikuwa wananisupport hata.
Na kwa familia yenu, labda kwenye familia, ni familia ambayo pia ina watu ambao walicheza mpira awali ama kuna michezo tofauti tofauti walicheza awali ama ni wewe tu?
Kwanza ni mtu maybe ni mtu amejaribu kucheza akaonekana kuna talent ya soka kwa familia ni mimi. Though wazazi tunajuaga zile mastori, I mean nilikuwa mchezaji of which wako nayo lakini hawakupata hiyo nafasi ya kuitoa hiyo talent.
So ulicheza mpaka provincial, hiyo time we ni kijana mdogo sana, labda experience ilikuwa aje?
Sana, nilikuwa mwili ndogo. Experience kwanza, tukianza ma shule inter schools, unaenda zonals hivyo, kulikuwa na unapata iko sawa juu umri kidogo na height nini, kimwili mko sawa. The more inasonga mkichaguliwa, hapo ndio unakutana na mamili kubwa kubwa, unapata pia at that time unajua tunacheza miguu chuma. The more unasonga utaanza kukutana na watu wamevaa gwanda, so inakuwa challenge, mtu akikukanyaga wewe uko miguu chuma nini, lakini sasa hakuna venye utafanya, lazima uko compete. So mimi hiyo kucheza nilicheza miguu chuma hadi hizo maprovi. Kufika provi kila mtu ako na gwanda, mvua imenyesha, unajua Western zilikuwa Kaimosi by then, mvua imenyesha, wewe unateleza nini, so hizo kufikia hapo I think ndio ikakuwa mwisho wangu. Singeweza proceed nationals, tunaenda kucheza bila kiatu na hakuna mtu angesema atajitolea kubuy gwanda, ilikuwa tu mguu chuma, lakini juu niko na talent nimepita kwa watu wa maviatu hivyo na nikafika huko.
So umetoka pale primary, high school, because pale Western ama shule zingine ukicheza vizuri primary, hiyo time ulikuwa uko class 8.
Yeah.
So kuna zile high school zinaanza kukuwinda, zinaanza kukumezea. How was it?
So mi hiyo side yangu juu nakumbuka class 7 tulikuja nikiwa 7 bado tulicheza hadi hizo maprovina zilikuwa Kakamega, of which tukienda Kakamega tukapata opportunity pia ya kuwatch, tukaambiwa hii ni Kakamega, hii ni shule kubwa ina talents, huwa inatoa talents nini. By then tukapata wanacheza friendly I think na Mukumu Boys, tukawatch. So pia hiyo unajua ina kumotivate na mzee lazima nifike huku nini. But kufikia hiyo time pande wangu mimi sikupata ile ati opportunity ya kusema ati high school maybe au ma scouts nini wameangalia talents nini. After nimemaliza hizo games mi nikarudi tu home. So from there huko home kuna pia hizo ma team za mtaa, kuna tukilabu kilabu, lakini haichezi ligi yote, ni ile tu serious maybe ya tournaments nini wanasiasa hizo, yeah.
Za wanasiasa, za December December hizo.
So mimi kuonekana kupata sponsorship hata ya high school ilikuwa ni sponsor, of which ilitokana na Western Tour, hizi ma club zi kuja Western Tour. Hapo ndio waliona after that, unajua huko kwetu lazima mselect team at least pia mpe wale jamaa competition, so atachukua the best. So nikakuwa amongst yao. After hapo wakauliza huyu kijana nini nini, akaambiwa wewe amaliza class 8 ndiye anataka kujoin high school. So from there nikaanza kupata hizo kuja atapewa scholarship hivi hivi. From there ndio nikajipata high school sasa. Yeah, so
So hizo kuja labda zilikuwa shule ipi na ipi?
hiyo Western Tour ilikuja, kulikuwa na timu ya West Kenya, sijui kama unakumbuka by then. West Kenya ilikuwa I think inacheza NSL at that time.
Ilikuwa 20
West Kenya ilikuwa 2010.
2010. 2010 walikuwa ligi
Yeah. So walikuwaga wanakuja Western Tour pia after wamemaliza huku wanakuja Western Tour kucheza na kuna ma tournament, so walikuwaga wana select through the tournaments then mtacheza nao pia. In the process walikuwa ni kama scouting. So wakakam hiyo West Kenya, shule iko karibu nao ni ilikuwa inajiita, kuna shule iko karibu nao, so wakakuwa wanasema unaweza kuja ukasomaga hapa then ukimaliza shule watakusign. Unaona hii team, so ni timu imekuchukua lakini wanakuweka shule.
gani hiyo?
Ilikuwa
West ni timu gani West?
ni iko karibu na West Kenya, inajiita
Oh, West Kenya. Oh, West Kenya, not Western Stima. Western Kenya hiyo time by the way walikuwa NSL.
NSL,
Nilikuwa nafikiria Western Stima, sorry. So huko Kabras huko.
West Kenya. Si kuna shule fulani iko huko kina Muda, Kabras hapo,
Huko Kabras, ehe. Shamberere ama gani?
si Shamberere, hii side ukiingia kwa kina
Ehe. Lugusi.
si Lugusi inajiita
But huko tu side za Kabras Kabras.
So hiyo ndio nikapata hiyo ofa ya kwanza ya scholarship. Mi nisome hapo, nikimaliza nitajiunga nao.
Na from there sikuendaga hiyo shule sasa. Jo kulikuwa na jamaa home by then alikuwa TM FC Leopard, ni Bena, sijui kama unamjua Bena.
Bena.
So Bena yeye akakuja, kuna tona huko nilikuanga best player then, nilikuwa mdogo nikapewa best youngest player. So mkubwa wa hiyo tona ako Nairobi na ni mtu anapenda sports. So akikuja finali akiangalia akasema, ai, huyu kijana nafaa tumtafutie shule mzuri aende asome, ako na hiyo talent. So hapo ndio huyo Bena akaniambia yeye ako na connection wapi, Kakamega. Kakamega High School. By hiyo time walikuwa ni mamili, unapata wale kina Ongoma hizo aina, ni watu wakubwa wakubwa. So mi akaniambia kuna Ashtiva, sijui Ashtiva Cup, sijui kama unakumbuka, walikuwaga wanacheza na FC ilikuwaga inacheza sijui Rush West Kenya hizo nini. So akaniambia ataorganize na huyo jamaa wakiwa hii tournament ataniita nikuje wanione pia juu hiyo shule wajaniona, so nitatrain nao kidogo. So mi nikakuja, time ikafika wakanipigia simu, walikuwa wana camp hapo Mwauda Hotel iko somewhere hapo karibu na Kakamega High School.
Kakamega High School.
Nikaingia hapo nikaishi nao, sababu mimi nilikuwa naishi nao na FC Leopard hiyo hiyo time akina Selenga. Nikaachwa hapo tizi, nikapiga piga tizi, waliniangalia hivi, huyo Mwinama aliniambia, ai, hii mwili wewe huwezi hapa.
Ehe.
Na wewe huwezi hapa. Sasa ikafika hiyo tournament imeisha, nimetrain nao, ameniona, hata mimi mwenyewe naona tu wenyewe siwezi juu. Kiangalia mamili hata sasa utacheza aje na hawa wase. Na mimi mwenyewe ni mwili ndogo. So ikakuwa hapa sasa wamekataa. Nimesema mwili yangu ni ndogo. Bena akasema najuana na coach wa Mux sasa. Kampigia simu. So Mux huko akaambiwa na come the same day wako na friendly afternoon. So mimi hao FC pia wana travel wanaenda Nairobi, so watani drop kwa gate niingie, wanione Mkumu wanione pia, then from there wataona ikishindikana, so ndio nitaenda nini ile shule Malava Boys.
Mkumu. Malava Boy. Oh, Malava Boys.
Yeah, so nitaenda hiyo Malava. Mimi wakani drop hapo. So unajua high school pale hiyo time kuna friendly coach wanaona AFC Leopards ndio imeleta mchezaji sasa. So kuna bonus wanaona ni kama hii ni talent.
Talent.
So from there wakanipeleka direct kwa friendly. Na hiyo time nimepata sasa nimenunuliwa gwanda. Sasa
First time.
kwa hiyo tournament sasa ya home kwenyewe kulikuwa na tournament inajiita Obama Cup. Jamaa alikuwa anatoa alikuwa manager wa KTN, I think KTN. Alikuwa anatoa tona. So nikapewa tena hiyo best youngest player, wakapeana jamaa fulani hapo 5000 nibaie gwanda. Kanibaia hii ya 900 hii. Hii ya Madiadora hizi unazijua.
Jamaa kakuosha bana.
Sasa mimi naye kiatu si nimefurahi. Sasa niko na kiatu nikienda hata hiyo shule nini wanaona at least huyu jamaa ni mtu. Nikaingia nikaweka friendly after friendly, huyo jamaa akasema, ai wewe fanya aje? Wewe baki kwanza. After hiyo friendly, coach akaniambia baki. So
By then Mkumu nani alikuwa coach?
alikuwa Wahanu na Fundia, Stafundia.
Oh, Wahano.
So akaniambia mimi nibaki, hao wakaenda Nairobi FC wakaenda, mimi nikabaki. So kubaki kuna pia mavijana walikuwa wamekaa trials, I think mmewekwa mahali place mtakuwa mnatulia mna ngoja jioni mnakaa hivyo. Sasa ikafika tumemaliza hizo trials, sasa admission inaanza. So unajua hizo majina mmewahi mnapewa admission, unaingia class. Kufika ikikaribia kuisha, kufika tuseme siku kama tatu ishe, nikaitwa na huyo coach kwa ofisi yake huyo Wahanu. Kaniambia sasa wewe tunataka wewe ni bado mdogo, kitu tutafanya tutakupeleka mahali on loan. Sasa high school kuna loan tena. Wanipeleka on loan alafu nikiivaiva nitarudi.
So same kwa ofisi yake kuna wanakuaga ni walimu tu, maybe kama mna share maybe ofisi ni walimu watatu. So kulikuwa na madam hapo. Madam akaniambia sasa ni udogo inacheza ama ni mtu mwenyewe na akili yake. Huyo madam akamconvince akasema wewe ukitumia ati huyo aende on loan huyu kijana. Ni madam hata hajui bora lakini anaona reason huyu jamaa anataka kunipea pia ni ya mchezo tu. Akamwambia sawa, enda tutaongea. Sasa sijui ilifika aje mi wakanipea admission, mi nikaingia shule. Shule kukatokea wanarejesi sasa hizo maligi nini. Same year, so mi nilikuwa form 1. After wameni admit mimi nikakuja nikaingia school team. Sasa sichezi lakini hiyo kikosi ikitoka mi naenda.
Uko tu school team.
Hizo masabu sabu sisi tunaingiaga. Juu nilikuwa naye mdogo. Napatana hiyo time na kina Maliech huyu lefty.
Maliachi.
Hao sasa ndio unajua mili yao ni Maliech mkubwa tu, yani mwili. Yeye anaweza vurugana na wanaume. Mi saa ni sabu hapo akina Maliech hapo, timu ilikuwa fiti hiyo time. Hiyo form 1 Kakamega wakakam tukawatoaga hiyo, nakumbuka tukitolewaga na Muslim mapena finali huko. Muslim akaendaga distance Central juu hiyo time ilikuwa sisi tunawatoa kama tumeenda, wakatutoa mapena. Nika hapo niko school team. Hiyo previous sasa niko form 2, tukakuwa tunacheza nini league. Sasa hapo nikaingia. Juu sasa si hii mwaka ma form 4 wametoka, so mimi nimejoin sasa nacheza first 11. Kakamega wakakuja ika happen tumeanza hiyo first leg, wakakuja kwetu division 2. Tukawapiga. Nikawatesa, nikawatesa. Mwinamo hapo, Mwinamo after hiyo game Mwinamo alinitafuta. Baadaye akaniambia unafanya nini kwa hii timu ya msituni? Wewe ulikuja huko. Wewe nakujua ulikuja huko ilikuwa tukupee kazi ukatoroka.
My excuse sasa zikaanza.
Sasa wewe toka huku ukuje. Mi nikamwambia sawa, acha tutaona. So kitu pia ilikuwa ni ile luck hatuna, tumetolewa na timu haiko, yani finali hiyo time Muslim wana defend tu, yani kuslide ni ikifika 90 minutes wakauliza mtaenda 15, wakasema hapana, acha tuende mapena.
Yeah, true. Pena direct.
Juu walijua at least pena inaweza enda either way. Wakatutoa. So hiyo hasira na hao jamaa, unajua hakuna mtu, kila mtu anatamani kucheza Kakamega hiyo time. Mimi huyo jamaa kaniambia, akaniconvince, najua ni uongo ananiambia mimi nilitoroka huko na yeye ananiambia mwili yangu ni ndogo. Ananiambia wewe kuja huku bana, huku utacheza utaenda national nini. Mimi sasa si nikafika third term sikuenda. So next, so nikiwa sasa form 3 inafaa niende form 3 sa form 2 hiyo si hiyo third term ni masa inafaa niende form 3.
Form 3 sasa.
Akarudi. So akaniconvince nikaona acha tu niende juu pia hiyo shule hawa jamaa wana
Wanacheza ball.
na hakuna mtu, kila mtu anatamani. Hata mimi nikiwa primary na walimu wananiambia we hii talent yako ukifika Kakamega utafika mbali. So mi hapo nikaona acha niende. So hiyo mwaka yenye nilienda, bahati mzuri tukacheza na tukabeba nasho, tukaenda South Central. So from there I mean nikakuwa niko kwa team nacheza. So watu wameanza kunitamani sasa. Hapo sasa ndio nikaanza
Hapo sasa ndio ulijipata sasa uko Kakamega School.
napiga ngoma sasa.
Hapo sasa ndio ulianza kupiga ngoma. So kwanza tukirudi nyuma tu kidogo, hiyo time sasa Ingwe FC Leopard wanaenda kukudrop pale Mukumu.
Serious.
Kwanza wewe ulifeel aje timu ambayo inajulikana sana humu nchini Kenya wanakupeleka kwa shule, wanakubeba, yani wamekuaminia bado wanahisi we ni mdogo lakini unaweza cheza mpira. Ulifeel aje?
Mi kwanza hiyo tu kuni welcome kwa camp. Si kwa unajua huko home sijawahi hata kusikia about at Premier League kuna wachezaji hatukuwa tuna, yani hauna ile, unajua sisi tuko interior yenye huwezi hata sikia. So mi kwanza kufika nimeshtuka, nimeshangaa hao wanaishi hivi, ukiona hata diet nini. So unaona yenyewe mzee, hiyo kwanza ni motivation, unasema mzee lazima nipige bidii hata mimi nifike hapo. Unakutana na wachezaji wengine unapata kina Selenga wanakuuliza kijana umekuja kusign? Juu wao wanajuaga tu mtu ukionekana kwa camp umekuja kusign, wanashtuka. Nawaambia hapana, mimi nimeletwa shule na ndio nimeletwa nikaekae na nyinyi kidogo.
Alafu unajua venye wachezaji wa Premier wanakuwaga ni watu supportive, ni watu wane wanataka kukusaidia. Kama mimi nasikia kijana hakuna mtu unatoshea gwanda yake juu mimi ni mdogo. Ananiambia utatosha kiatu yangu kuja upime. Naona tu sasa hizi hata zinanipita. Ananiletea manguo ule Selenga, jamaa mfiti sana. Aliniita hivi kwa room yake, ananipea manguo. Ni kubwa lakini ananiambia wewe chukua hii kijana. Wewe vaa hizi. Ananipea nguo zake. Siwezi sahau huyo jamaa. Short ni big lakini sasa yani ameona hata huyu kijana huyu hata mavazi yake hata yani ana feel tu wewe uko unatoshana na yeye. Na unajua Selenga alikuwa jamaa amestunya lakini mbigi, ananipea short zake nikazichukua.
Mwili.
So hiyo kitu inanimotivate hata wakini drop pale nasema huku ameniambia mimi ni mwili ndogo lakini hapa naenda kung'ang'ana. Na lazima juu pia hiyo ndio nategemea. Mimi sina ati mzazi atanilipia school fees. Sasa lazima ni hiyo ball ndio mimi nataka hiyo nipe hiyo scholarship. So lazima ning'ang'ane ndio ikishindikana niende ile Malava juu ile bado iko.
Malawi. Na yule madam pale Mukumu, yule mwenye try to convince yule mwalimu akasema ni akili inacheza ama ni mwili inacheza.
Ama ni mwili.
Like we una feel like yeye ndiye alikufungulia njia ya we kuanza kucheza soka na kupata nini scholarship.
Ni yeye juu pia unaona through mi kupata hiyo chance ya Mukumu na kutana na Kakamega, of which unapata Malava hata friendly hiyo time huwezi pata ya kucheza na Kakamega, then games wanatolewa huko nyuma, hauwezi pata hiyo opportunity ya kuonekana, but hapa Mukumu mostly walikuwa wanapatanaga na ilikuwaga ni derby, so unapata pia hiyo ni opportunity. So madam na kitu ya kushangaza alikuwa anafunza CR, kwa madam wa CR, so ni God tu maybe hata alimpitia yeye anasikiza from there, hakuwa hata anahusika kwa kutupa mapepa zake nini. Venye alisikia huyu excuse atanipeleke leo ni juu ati mwili ndogo, ndiye akaona huyu jamaa anaongea nini. So from there mimi naona yeye ndiye Mungu alipitia kwake.
Na we in your mind ukiambiwa like loan unajiuliza like pia game za mashule ama shule pia ziko na loan. Ulikuwa unafikiria hiyo loan kurudishwa primary tena ama nini ilikuwa inakuja kwa mind yako?
Hiyo sasa hiyo swali ndio saa hizi naweza reflect juu nishajua jua vitu za loan ni nini. Sasa by then akiniambia, wananiambia wewe sasa tutakupeleka hii shule ingine, lakini wewe ni wa hii shule, wewe ni wa hapa. So huko naenda watakuadmit usome some, then sisi tutakuja tukuchukue sasa ukishajua jua ball. Nikasema sasa hapa. Sasa shule hata wanataka kunipeleka heri niende hiyo Malava juu at least nao ni watu uko sure kuna katimu hapo utakuwa na train nayo. By the way alikuwa ameniambia games time naenda kutrain nao, lakini nasoma huko. So nikaona sasa hapa kama itashindikana sitaenda hiyo leo, nitaenda hii, nitaenda Malava.
Malava. Na mwinamo kukuambia like we ni mwili mdogo bana, wewe hufai hata kuwa hapa, angalia watu wenye wako hapa. Do you think pia alitaka kucost kimaisha because wewe ulikuwa unajua like hii ball ndi inafaa nisome nayo high school? Do you think alikuwa anataka kucost kimaisha?
Ni ukweli kitu alikuwa anasema. Sasa mimi unajua by that time sikuwa na ile ati huyu jamaa yani ananifukuza, ameniambia ukweli na hata mimi mwenyewe nikiangalia ni ukweli. Juu already hata nimeshtuka. Hiyo time unapata yani mtu ni mzazi mwili kubwa na ndiye ako school na hiyo time ndio unasikia watu walikuwa na repeat. Mtu anasoma hata miaka 7. So mtu kama amesoma miaka 7 kwa hapo, mimi nimetoka primary na ni mwili ndogo. Unajua ukitoka primary na bado wewe ni mwili kubwa kidogo, unaweza sema maybe in terms of energy kidogo naweza wa match. Lakini sasa ni mdogo tu ya kikweli. I wish uone picha yangu ni kitu nakuambia. Hata wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nilijikubali nikasema mimi ni mdogo.
Niliona.
Sasa nilikubali huku sasa kwingine pia wakiniambia ni mdogo. Though unajua huko sasa hata hiyo yani hiyo kuachana si hivyo kama Kakamega.
Kakamega.
Huko naweza tu naweza ingia
Haya, so umerudi pale Kakamega, umecheza mpaka East African Games. Pale Kakamega safari ilikuwa vipi? Ulienda East Africa mara ngapi ukiwa Kakamega School? Wachezaji ambao mlikuwa nao kwa timu walikuwa wanakujenga vipi? Mlikuwa mnacheza na wakina nani pamoja?
pale. Sasa hapo ndio nilienda nikajua sasa hii sasa hata hii si high school. Hiyo ni kama tu yani college ama yani uko majuu. Juu hapo sasa na yani niliona vitu huku nikaona ni kama ni mchezo penye nimetoka. Juu unapata wale jamaa kumbe yani Hiyo sport huko ndani ni kama curriculum sasa. Place yani masaa ya games time hakuna sijui nini, wewe uko kwa uwanja huko. Na yani hata walimu waruhusiwi kuwavuruga vuruga hivyo sana. Ni watu wanajua mzee, hii talent pia tunakuza as much as pia masomo iko, talent pia tunakuza. Huku unajua ukichelewa maybe umekosa ama class umechoka maybe umerukia class moja, ni punishment tu kama hawa jamaa wengine. Unapigwa tu na hizi makebo hizi za kompyuta.
Hakuna kitu special.
Hakuna. So na pia mnatoka haraka mnarudi nini class. So ukipata huko wale jamaa wameinvest pia kwa hiyo football yenye mkiwa hata kwa season diet ina change, nyinyi mnapelekwa place yenye hamtaki kusumbuliwa, unaona. Mnaenda ma friendlies, mcheze na matimu za Premier nini, hiyo ni exposure nini, vitu kama hizo ndio ziko huko. So kufika huko nikaona mzee hapa naye sasa nimefika, inafaa nipige kazi. Nikapata pia naye selection mzee, wachezaji wako pale ni Premier League lakini wako shule. Material, yani ball mnapiga na ile pia coaching, unajua amechukua mtu wako na mapepo. Unajua huku ni ule mwalimu wa kutu shule anasemaga yeye mimi nilicheza ball, sasa mnipe hiyo department ya nini kwa coach. So unapata huko naye ni mtu wa makaratasi, kitu anafanya kama ni hizi mambo na ball work nini, anajua mchezaji anafaa afanye hivi nini, yani hiyo kitu amesomea ndio wanamleta pale. So unaona kuna utofauti kubwa sana.
So like ukiingia pale sasa, ukiingia Kakamega School, wachezaji wa gani ulipata pale wenye ulikuwa unaona ai hawa venye umesema they were Premier League materials, walikuwa kina nani? Alafu pia mlienda ukiwa Kakamega School, labda ulienda East Africa mara ngapi? Ama mlibeba nationals mara ngapi?
Mimi tulibeba nationals, that is 2014, hiyo nikiwa form 3. Then 2015 ile tulifika Manasho, kukatokeaga scandal ya sisi na St Anton Busia, unakumbuka? Kukapigwa hadi ma tear gas, marisasi, watu wakatoroka. Tukairudiaga Machakos yenye tukatolewa juu pia walikuwa wametufrustrate hadi princess amesema kama ni waende wacha. Maappeals kibao wanakuja wanatuvutia chini, wanatudictate, yani hao wana na anasema wanataka wakisema muende hivi mnaenda. Game mnawekewa sijui saa 7 ni hivyo mnacheza. So si hatukuwa na say na prince wetu, unapata hiyo time hakuwa ni mtu jamaa mkule, hana mambo mingi.
Wa mambo mingi.
Kasema acha nyie endeni mcheze, isionekane tunafainiwa juu maybe tumekosa kucheza. Endeni tu mcheze venye itatokea itokee. Tukapigwanga 1-0. Na hapo place unasema sasa teammates. Hapo niliingia shule team iko na Marcelo.
Eric Ouma.
Hey. Marcelo,
Ehe.
tuko na Apollo, tuko na Aaron Nyaha, tuko na Alphonse Ndonye, Chita.
Goalkeeper. Jamaa anashika.
Second keeper wake ni Edwin Mkolwe mzee. Right back tuko na Monyi, tuko na Wesa, Wepo.
Timu ilikuwa imebeba.
Ile timu ilikuwa mbaya. Tuko na Mazembe amekuja form 1 na ako na first team. Mi nikiingia pale, unajua mtu alifanya nisicheze ni Mazembe. Mazembe ametoka form 1, ako form 1, mi niko 3 na mimi ndio sabu yake. Na hata si complain. Jamaa na ule amekomana na mtoto. Yaani wewe unawekwa bench lakini hata ucomplain juu unajua yenyewe huyu jamaa naye ni mnoma. Kuko na Mwinyi. Mwinyi namba 10 hapo. Kuna Piston Mtamba.
Piston Mtamba.
Kemboi. Na defense kuna Ukumu.
Stano.
Na Akumu Vitalis. Kuna kina hawa kina Kuole hawa kina Tomteka bado maform 1, so hao wako kujaza hiyo kikosi ya kutoa, lakini hauwezi cheza pale.
Sasa mkiwa pale Kakamega School, labda nyinyi kama wachezaji, tukimalizia maisha ya shule sasa, nyinyi kama wachezaji, labda yule principal, school principal, mwalimu Mwinamo, like mliwachukulia kiaje? Maanake umesema walikuwa wanapenda mpira, football it's in their heart. Mliwachukuliaje?
Wale kwanza walikuwa wazazi. Mwinamo Mwinamo ni mtu angetaka kuona mchezaji wake ako kwa ngori, heri hata akosane na hao walimu wengine. Ti mwalimu unapewa wachezaji hard time na kwanza ikue on season. Hey, yani yeye alafu ni mtu atakuwa advice, anakuambia we class, we kuwa pale. Ushiki unashika, we kuwa pale itakusaidia. Juu unajua pia hii ni national school, hiyo masomo lazima unajua grade. So akatusukuma hata hiyo mwaka yetu nakumbuka watu walipata grade nzuri wengi. Naye unajua Minish yeye ni kufacilitate tu. Wachezaji bora umeambiwa wachezaji wanataka hii, yeye ako pale. Sijui nini nini, endeni wachezaji wangu wako na game ngumu, endeni golf huko mkule lunch sijui nini, yani ile kumotivate. Viatu unasikia tu Nairobi mtu ametoka Gikomba amemwaga hapo. Kila mtu pea mbili mbili. Mzee uwezi unaweza jituma mbaya. Mwanafunzi, hey.
Unajituma mbaya sana.
Ai ai ai.
So wazazi nao ilikuwaje? Like sasa kijana mwenyewe amejipigania sababu because of talent, amesoma amemaliza form 4. Ilikuwaje kwa wazazi?
Sasa mimi unajua mzae alipass nikiwa around form 3. So nilikuwa tu na madhe na shosh. So hao unajua hata hizi vitu hata mi nimeenda lakini hawajui huyu kijana wangu ameenda wapi. So mimi ni hawa
Ameenda wapi? Wewe unajisukuma, unajifightia tu, bora tu unajua for the better tomorrow.
hao bora wanajua kijana wangu ako mzuri na ameenda shule, ameturahisishia hiyo mzigo ya nini ya fee. Sisi ni kumuombea. Si hata wajui hata uko wapi, hata wajui shule huko kuna challenges gani ama kuna nini huko mzuri. Bora hao wanajua anasoma. Juu hao wengine unapata maybe ma sister zangu, ma bro ni watu wanataka wasome juu sasa hao hawana hiyo talent ati wanaenda ni watu wa kujituma kitalent. Sasa hao wanataka wapelekwe shule. So hiyo stress wanaona huyu jamaa huyu ame ease hiyo pressure kwetu. So wanasema ai wewe Mungu akusaidie ujing'ang'anie. Sasa mimi
So ilikuwa fiti sana hadi madhe akafurahia.
wakafurahi, huyu at least talent imemsaidia hata amepanda gari. So wanaona hivyo.
Gari.
So wanajua shule ziko na magari, wewe ni kuzunguka tu. Wewe utakuwa unaenda place yoyote.
Unaenda any place unataka.
Juu hata nakumbuka primo sasa mmekuja mmepanda gari tunaenda Kaimosi. Nasikia walimu wananiambia, wewe uko na bahati sana unaenda kuona Craigstone. Ukirudi hivi unaweka kwa parade. Huyu aliona Craigstone. Shule mzima hao wengine ni
Busia tu bado tu kule home.
Sasa si primary iko tu hapo home na Busia. So yani wanaona wewe umeachieve hiyo tu kuona Craigstone. Juu mnaisoma tu.
Kwa social studies.
Sasa wewe umeona. Na tukifika pale hao walimu wametubeba bado kwa basi, ikifika hapo wanasema ajitayarisheni sasa iko hii side, toeni vichwa nje mtaona Craigstone.
Kaeni karibu kwa dirisha.
Tunaona tunafurahi.
So life ilikuwa aje sasa after umemaliza shule, sasa umecheza ball high school? Labda hiyo time ukicheza pia ukiwa high school ulianza kupata ma offers ama kulikuwa aje sasa?
So sisi high school unajua sasa kitu pia ilikuwa inatusaidia. Sasa unapata timu kama Catch tukiwa on season kulikuwa kunakuja macoach mostly hao kina Mluya. Tulikuwa karibu kila game tuko na kina Mluya, macoach Sofapaka wamekuja kunini kusaka talents. So mi nikimaliza form, ilikuwa form 4, tukaenda home, si mnaendaga home, so masimu mimi nikapigiwa, nikapataga offer ya FC by then Nzoia. Nikapigiwa simu na jamaa fulani wa FC, mi hata sikumbuki jina, akaniambia ni Etyang nini unaongea na mtu fulani fulani FC, fanya aje, tunataka ukamu huku FC uli-identifyiwa na wachezaji kadhaa. Kuna wachezaji wenyu wa shule yenyu wako already kwa timu wana train. Tuko hapa na Edu na Brian. Kulikuwa na mchezaji Brian, alikuwa namuita Brian. Wako huku sasa, ni wewe tunangoja. So huko home kukakuwa na huyo jamaa nimekuambia alikuwa mdhamini wetu na fulani alikuwa KTN.
Obama.
So aka ile kuidentify wanajua huyu kijana huyu ni talent, huyu acha nichukue nikuwe agent wake. So kukatokea jamaa fulani pia Oserian, hiyo time Oserian wako NSL, kamwambia wanataka kijana Nzoia pia Mokua amekuja hadi wapi mtaa, amebonga na yeye.
Wako NSL.
Amemwambia Mshiri anatoka, tunapoteza Mshiri anaenda Sony. So tunataka replacement na tumeona huyu kijana Nimemuona hata kwa hii tournament hii finali, tunamtaka akuje huko. So through jamaa kwa hapo akamkonela akasema ile team waliniambia, jamaa aliniita akaniambia ukitoka hapa sasa uende FC kuna pressure. Ile ni timu kubwa na hii inataka expectations zake ziko wapi juu.
Kubwa ya juu.
So lazima heri uanzie hapa juu hawa wako NSL saa hizi. Ni mavijana, ni timu ya mavijana inachukua mavijana mashinani hapa na inawauza. So we from their experience from shule upige NSL, ukiweza piga NSL ukachukuliwa huko inaweza kuwa rahisi. Na mimi sasa unajua ni mtu wa kuelekezwa juu hiyo time mtu amekuchukua kitu yoyote ni nini ni yeye, so huwezi pia kuwa ati unajipeleka na ujeuri. So hapo ndio nikajipata nimepata ofa ya nini kwenda Nzoia.
So ukiwa pale Nzoia sasa umeingia ligi for the first time. Umesema sasa we umeelekezwa, umeambiwa story na pressure nini na nini, enda timu yenye haitaki vitu mingi. How was it pale Nzoia na safari ilikuwa vipi na nani coach hiyo time ukiingia Nzoia?
Sasa Nzoia hii time bado siendi kusign. Unaona nimeambiwa naenda Nzoia.
Unaenda eh?
Lazima ni train kwanza na ule coach anione. Juu ni mokua amekuja huku, yeye ndiye ameidentify. So anipelekee coach anione through hiyo, kuna hizo pia kuna trials nini na hizo 11 sides nini na wachezaji wamekuwa.
Oho.
So si nimeenda, nimepewa fare, nimeambiwa utafika Bungoma uchukue hivi hivi direction hadi Grao. Nimefika.
Pale Sudi.
Nimefika. So mimi kuingia tizi siku ya kwanza nimepata wachezaji, so wao wachezaji walikuwa kina Bolton Omwenga by then ndio wako kwa team, kina Odundo, wakaweka 11 aside. So tunacheza wenyewe kwa wenyewe. Hiyo 11 aside sikumaliza, nikapata injury. Tumepigiwa ball hivi, nimeenda na Omwenga juu, kurudi nikakanyaga kwa shimo. Kumbe kuna hizi mole zinatoaga hizo mamchanga, so kuna shimo, ankle ika twist, ikaswell tu, yani immediately after nimekanyaga ikaswell. Huyo jamaa wakaniambia, ai wewe hatuwezi kusaini nini na injury. Injury tena. Hapo sasa najifikiria nimeumia, na ujue hiyo mguu kulingana na venye mimi na yani window inafungwa tu kama bado niko na injury. Hapo sasa mimi si ni kurudi nimepewa fare nirudi home. Sasa home naenda kukaa, sina team, window ndio inakaribia kufungwa. Wao watu tumekuwa nao kwa team karibu wote juu hiyo time na hiyo timu yetu yote form 4 kila mtu ni team.
Umechukuliwa.
So na mimi ningeenda hata FC huko nilikuwa naenda kusign huko, si ati naenda tuweza niambia kina Edundi hao tunamazana nao wana sign. So nina sign nikiingia ti huku niko bado nimewekwa kidogo wanioneone.
Trials.
Though ameniashua nda kunisign. Na mimi hiyo session before hata niumie, mafans wenyewe unajua Nzoia mafans walikuwa wana sign wachezaji. Shaniambia wewe kijana mdogo ushapata kazi. Nimeumia, niko na stress narudi. So nikiwa kwa njia nikasikia simu, ai ni namba. Jamaa ananipigia akaniambia, mimi ni chairman wa Oserian na nimekuwa nakufuatilia, ninasikia hata umekuwa Nzoia huko na umeumia. So umepewa hata fare unarudi home. Nikasema ni hivyo venye unasema. Nimeumia, so niko kwa gari hata nishachukua narudi home. Akaniambia sana tunataka aje. Wewe ni kijana mzuri, tumekuwa tunakufuatilia sana na tunajua unaweza tusaidia. Sisi huku ni kampuni, unaona? Na tuko na hospital, tuko na kila kitu. So wewe kuja huku tunakutibu, ukipona utusaidie kuche.
Kucheza.
Hivyo ndio nilijipata sana Naivasha. Nikaenda Naivasha wakanitibu. Kwanza huyo jamaa mwenye alikuwa sasa ndio agent akakataa usirudi immediately, wacha kwanza sisi tukutibu kidogo, ukikaribia kuheal ndio uende. So mimi nikatibiwa home, nikikaribia kuheal nikaenda. Juu huko pia wana pressure na masimu, niende wanitibu juu wanaona ni kama huyu jamaa anataka kuwatoka. Mimi nikaenda nikapona on time, nikaanza ligi sasa hapo NSL sasa. Hapo ndio nilijipata sasa Oserian NSL. Hiyo ni 2016 nishamaliza high school sasa.
So tukikuja tu pale pale kwanza kwa story ya FC na agent wako. Labda do you think at that time juu sasa pia pressure ilianza Ilikuwa increases ama decreases hapo? Like pressure ikaanza kuincrease. Ndio. Nzoia lazima upige trials, FC 9 kitu shua, nini na nini. Do you think huyu agent wewe hapo unajiambia ama huyu jamaa anataka kunicost? Nini ilikuwa inakuja kwa mind yako ukimake those decisions na yeye? Ulikuwa unajiuliza nini in your mind? Because unaambiwa tu, lakini wewe mwenyewe sasa by the end of the day nini ulikuwa unajiambia you personally?
Mi sasa tunajua at first time huyu jamaa ndio mtu ni kama amenilea. Ni yeye amenisupport juu unajua pia situation yenye mi hiyo time niko ananilea, anajaribu kunielekeza. Sina ile ni ya kufikiria ameniambia kitu mbaya ama poa. Mi kitu nataka ni kucheza ball. So mi nikaona tu iko sawa juu pia venye ameni advise iko sawa.
So kufika pale Oserian NSL ilikutake how long kupona? Alafu pale Oserian ulicheza for how long? Alafu ukatoka aje?
Nikienda, si unajua ilikuwa ni ankle, so ilikuwa imetulia tulia. So nilikuwa naweza, so wameniweka hiyo rehab kidogo na unakimbia nini. So niliheal juu pia unajua I think ni venye nilikuwa mdogo. So niliheal haraka before hata ligi ianze, nilikuwa nisha heal na niko kwa team tena first 11 nacheza. So nikacheza hiyo season, kufikia mid season nikakuwa nimepata ofa ngapi? Tatu. Nikakuwa nakumbuka tulienda kucheza game kama ya third last, ndio sasa to break hiyo mid season. Tulienda kucheza na Bidco Thika. So na hiyo day nakumbuka kulikuwa Thika ilikuwa wacheze kesho yake na FC Leopards. So lazima wakuje jioni hivyo vitu kidogo kidogo. So wakakuja wawochi game yetu, after sisi wataingia juu kesho FC wanacheza nao hapo. So in the process kucheza kucheza na after game nikapigiwa simu na mdosi akaniambia, jamaa wa Bidco wamenipigia simu wanataka uende huko mid season, na pia Thika huyo mkubwa amekuwa hapa amekataa uende. Hiyo time kulikuwa na coach alikuwa anaitwa ni Mluya tu wa Kakamega huko, sijui Selebu ama sijui alikuwa
Thika.
na Thika United na pia Chemo same same hiyo time ilikuwa na
Ama alikuwa Nandu? Nandu alikuwa Thika hiyo time kweli? Ilikuwa 20?
Nandwa
Nandwa.
Nandwa. So tukicheza ikakuwa sasa mimi na prepare pia tena wameni advise ni Thika juu ni timu ya mayouth na wataweza nipea hiyo opportunity, si kama hizi timu zingine. Mi ndio huyo sasa, inafaa niende wapi? Thika. Nimepiga game ya mwisho tunacheza Toyoyo na Nakumatt, na hiyo time ya kina Oyo, hiyo time walikuwa na Do, kina Mutiso. Hiyo game ya mwisho to break, mi nijipange niende juu kila kitu iko set. Tena nikapata injury.
Uncle tu bado.
Ankle. Tena sasa hapo sasa ndio hiyo ndio mara ya kwanza sasa stress ilinipiga. Hata ile ya Nzoia sikuwa na stress. Hiyo ndio sasa nikaanza stress sasa tena. Na ujue huko Serian hiyo time watu wanalipwa ni watu wako job. Na sisi tumetoka shule hata idea tuna. So sisi tunapewa tu ile upkeep. Ni wewe survive hiyo wiki, tena hiyo wiki ingine wakupiga upkeep. Juu keja umepewa bure kila kitu. Yes, sasa hapo ndio nikarudi tena home. Nikatoka kwa timu nikarudi home. Yule jamaa akaniambia ni sawa tu, tutakushughulikia tena upone urudi. Hizo opportunities zikanipita hivyo. Nikapona, nikasema mzee mimi sasa juu nilikuwa nimejilipua. Mimi nikiingia pale nilikuwa nimesema mimi sitaki hata job. Juu ilikuwa ongeza tupea kama hizo casual nini. Mimi nikakataa nikasema kitu naonaga hawa jamaa wanapitia, ukitoka umechoka 5 uingie tizi, kesho tena umerauka, mimi naye ni yangu ni kucheza ball. So nikakataa. So nimejipush, imeingiana hesabu zangu venye ilikuwa nitoke, tena nimeumia. Kurudi tena nikasema acha nimalize nini hiyo time. Kufikia hiyo mid season wakatoa coach. Wakatoa coach wakatuletea huyu, wakatuletea coach mwingine ni amededigi juzi by the way, ni wa Kisumu huko, Midega.
Austin Odu. Oh, Midega.
Midega akakuja. Midega akapiga katikati, kufikia second leg katikati pia akatolewa.
Kaleta huyu sasa Sami Okoth. Unamjua? Ako Gucha sasa yeye alikuwa anawapandisha. Jamaa muungwana sana. Tukamaliza na yeye ligi. Yeye jamaa akakuja akapata pia tuna struggle pia hizo fans shida kidogo, akakuja akatujenga tu na maneno ile ya kutuchocha nini, tukapiga ngoma mzuri sana. So kumaliza hivyo nikakuwa nimepata offer bado si hiyo time Saleh, coach Saleh ako KCB wako NSL, akanipigia simu akaniambia nataka ukuje wapi. So hiyo ni bado tunaendelea, season haijaisha. Sasa wanaanza kunipigia simu, ikiisha wewe nakutaka wapi KCB, juu pia ashai coach nini shule. Nikasema ni sawa. Palos wakakuja. Tukacheza nao game ya mwisho. Ya mwisho tena first leg nimeumia game ya mwisho nitoke. Tena hii second leg game ya mwisho nacheza na Palos. Nimepata injury.
Tena tu kwa the last game.
Last game sasa magoti 50-50 na mtu hivi imefunguka. Imeisha sasa. Jamaa wananipigia masimu. Bwana uko aje? Nataka ukuje sasa. Sasa mimi nawaambia tu mimi nilipata injury. Wapi? Goti. Jamaa napotea. Mano ananipigia bana, sasa niko na vijana huku sijui nini nini, wewe uko kwa program yangu, nataka ukuje. Coach, mimi niliumia game ya mwisho magoti. Inaenda hivyo. Kidogo hivi Palos ndio ilikuwa simu ya mwisho hata wananipigia. Kaniambia kwanza ni secretary wao ananipigia simu, hata si coach. Niambia bana, wewe huku after hiyo game ya mwisho tulikuwa huko, najua ilikuwa ni game ya mwisho, staff wote walikuwa, chairman, kila mtu. Kila mtu alikataa nini, wanataka ukuje huko. Mimi nikaambia huyo jamaa, mimi niliumia game yenyu hiyo tu venye mliona nikitoka, ilikuwa serious. Akaniambia sasa sisi tu huku tumepigwa pressure na kila mtu. Chairman ameorder lazima ukue kwa timu, na sisi unajua tusipofuata hiyo order nini, sasa ni kama tuna
Tutakuwa tuko kwa shida.
Coach akanipigia simu Ogai. Kijana ni aje nini nini, unataka ukuje huku? Mimi coach niko na injury nini nini. Akaniambia sasa sisi mimi pia mimi nimeambiwa wewe lazima ukuje, chairman anakutaka kwa timu yake. Chairman mwenyewe akanipigia simu, nikamwambia chairman, mimi niliumia. Hiyo game yenyu ni venye tu tuligongana na huyo mchezaji wenyu, niliumia bado hata sijaheal sasa. Kaniambia wewe fanya aje? Wewe kuja huku tunaenda kukuti.
Kutibu.
Nikashukuru tu nikasema hii naye ni God. Hiyo ni ofa ya mwisho ujue. Hao wengine watu wamekuwa wanasikia hivyo wanatoroka. Juu nani atakusaini na injury?
Wanatoroka na injury noma na wajui ni ya how long.
Tena ni wapi? Ni goti, si hata ankle.
Uncle.
Mimi si nikasema sawa nitakaa. By then niko nimetulia tu kwa sister yangu Nairobi. Hata sifikiri ball juu yani mguu pain nasikia na hakuna ati nimetibiwa na yani ile tu kunyorosha nyorosha tu kijuujuu na inakaa serious yenye inafaa hata maybe picha. Mimi nikasema nitaenda, hawa jamaa kama wamenihitaji mimi nitaenda, wakanitumia fare. Mimi nikaenda. Hiyo time naenda kuongea, si hata kutibiwa, kwa naenda kuongea terms.
Deal itakuwaje?
Tukaelewana. Hiyo time ilipata kuna watu wako trials, wameweka trials. So kuna watu wananiambia hata kuna watu wako trials huko, tunangoja tuchukue mtu kama mbili hivi tuongeze kwa nyinyi wenye tulisha select, si tungoje ku kick off league. Nikaongea nao tukamalizana, mimi nikarudi Nairobi. Akaniambia urudi siku fulani, kuna daktari wetu tunamprepare yuko around, lakini akija atakupeleka picha na ajua anakusaidia aje, tunataka upone. Kuenda doku yenyewe akaenda akanipiga picha, x-ray, kila kitu, kafanyiwa hiyo full hiyo nini medical.
Education.
Jamaa akaniandikia madawa, akaniambia sasa wewe hii madawa hii hapa within sioni.
Ni rehab tu utakuwa uko sawa.
Wewe chukua hii karatasi, enda tafuta hizi madawa.
Madawa.
Nilizunguka hiyo Kisumu yote sikupata hiyo dawa.
Ala.
So mi sasa tumezunguka, nilikuwa na beshte yangu Moven Otinya.
Tena.
Ananisindikiza na tunauliza hadi tunaambiwa enda kwa ile kubwa ile. Sasa unajua umeuliza hapa umekosa, huyo mtu wa chemist anakuambia enda kwa ile ya Muhindi pale, ile inakuwa haiwezi kosa. Kwenda kwa ya Muhindi, kuna hizi dawa kuna. Sasa tuko hapo Kondele. Sasa tunangoja gari turudi.
Turudi penye tulikuwa tunaishi, tuna stay. Tukaona kakemist tu, si hata kubwa around hapo, tukasema juu tumechoka na inafaa tu, unajua ile jua ya huko Kisumu ni kitu masaa 5 hapo imechoma.
Kadogo tu.
Kasema, nikaambia jamaa cha niulize tu hapa in case sasa tunangoja gari hiyo time hizo za Kakamega zitoke huko ndio tuingie. So tumesimama. Kasema acha niulizie hapa, tukikosa hata hiyo gari itakuwa maybe imefika tuende. Kupeleka nikapata madam fulani, nikampea karatasi, kuna hizo madawa. Kaangalia akasema hizi ziko. Jamaa mimi hiyo madam akanipea hizo dawa na inafaa nimeze in 10 days. Wewe jua in 10 days nilikuwa na after 10 days nacheza friendly, mguu yenye singeweza fanya naye anything. Yaani hata ukitingiza mguu unaona hapa kuna
Unasikia uchungu fulani.
Akaniambia hii ni ointment utakuwa unapaka na hii tablets ni 10 utakuwa unameza for 10 days. Hapo hivyo ndio nilipona. Friendly next wameweka mi ai niko sawa, napiga ball sikii pain yoyote nini. Hapo ndio nikapona, nikajipata pale sasa. Hiyo sasa ni mwaka ya pili sasa niko tena NSL.
NSL. So ikakuaje from there? So ikakuaje tena ukatoka hapo ukaenda wapi?
Palos, after Palos mimi nikacheza. Nikapiga ngoma vizuri mid season niko sawa. Hiyo sikuumia, nikashukuru Mungu. Na sikupata ofa ya kuenda mahali sasa.
Kuenda mahali.
Niko tu sawa. Nikasema hata mimi bila hiyo ofa niko sawa mimi nashukuru. Nikacheza, nikacheza, nikacheza. Kufika game za mwisho mwisho, saa hii kukuwa ya last, nikapata injury. Sasa ni sasa opposite leg tena.
Bado ni goti lakini.
Hata yenye kitu si serious, yani ni kama unaona ni vitu kama mkosi, maybe mkosi hivyo. Nikaumia. After hapo pale wakavunja timu. Wale wazungu unajua kwa wanasponsiwa na Makini.
Ya wazungu ya
Na wale wapendi ukora. So kulikuwa na ukora kwa fans. Maybe ile ni budget wanapeana huko si yenye unatumia, mtu anakata mahali.
ina mitu
Haya wale walisikia hivyo walijitoa. Timu tena nini wakavunja. Mimi tena nimepata injury. Sasa hiyo tena stress, mimi ndio huyo Nairobi. Nimetulia tu na sister, kwa sister yangu huko. So nimekaa window karibu inafungwa. Hiyo ni imebaki wiki 2 window ifu.
ifungwe.
Nasikia sasa nafuu kidogo. Naweza train lakini sasa si ile
Serious sana.
si serious. Nikapigiwa na simu na beshte yangu. Ule Brainer nakwambia kuna wao wakikuwa FC wako huko. Ndio nikapigiwa simu wako huko. So ni beshte yangu akanipigia simu. Wewe unakaa wapi? Nikamwambia niko Gedho hapa. Nikamwambia tuna train hapa Kasa Annex mzee na kuna trial si ukam. Nikamwambia ni sasa nimerecover naweza come. So kuenda nikapata nani? Kocha Abdalla mwenye alikuwa anisign ndiye alikuwa Bidco. Nikalenga nikataka kuenda Thika. Unaona? Juu pia ameshanipigia hesabu zake, ameniambia sijui niko na vijana kutoka huko kwetu. Karibu nyinyi mko watano. Watano nisha identify. Nataka kuunda hapa team mzee. Na wewe nilisha ku identify wewe uko ndani. Nikalenga, nikataka kuenda Thika, Thika venye nilifika hivyo Thika pia ujue niliumia. Si nimelazimisha kupona.
Injury.
Nikaumia nikarudi pia wakaniambia hatuwezi nikarudi hivyo kumaliza hii second leg wapi?
Kusign
Oserian.
Oserian.
Sasa nikaenda nikapata jamaa sasa ndiye ametoka pia unajua alikuwa amepata deal ya Chemili, ametoka huko sasa amesainiwa wapi? Talanta. Trials mbaki wiki 2. Jamaa ameweka trials vijana bana ni wengi. Mimi nikaenda hivi kuchange. Akakuja. Sasa tuko hapo katikati, si unajua mavijana wanazoga, wewe unacheza namba ngapi? Wewe unaitwa nani? Mimi akafika kwangu akaniangalia akasema, ni aje kijana? Poa sana. Wewe nakujua hata wewe si mchezaji wa trials. Unaona? Wewe najua unaweza nipigia kazi, unajua kazi unaweza nipigia. Lakini sasa swali yangu ni hii time yote hii umekuwa wapi?
Hiyo ndio swali alikuuliza.
Juu inamaanisha umekuwa huko kwingine, so kimeumana umekuja.
Umekuja.
Wewe hata usichange, usifanye trials. Wewe enda tu.
Ala.
Juu sasa yani kulingana na yeye, mimi ningekuja ati sijui hizi mapema ama nini, ama kama zile kitu ya ile timu ameniwekea kwa roho. Mimi si mtu wa watu, ilikuwa ni mimi direct kwa ofisi, Anisaini.
Sign.
Kaniambia mimi najua kitu unaweza nifanyia. Wewe hata usiingie trials. Ah, mimi nikaambia beshte yangu huyo, acha mimi nifanye aje?
Niende.
Acha mimi niende nitulie. Window ikafungwa.
So ukiambiwa hivyo kwanza ukitoka hapo like ulifeel aje? Like uliona like dream yako haiwezi tena
Mimi niliona ni huyu jamaa ameniwekea kwa roho ile kitu mimi alikuwa anisaini.
na ukamtoka.
Mimi nikamtoka. So sasa nimekuja mimi sasa ndio niko in need sasa. Sasa si ananitaka.
Sasa yeye aka revenge. So hiyo revenge like haukuona like ni kama ni mwisho wako.
So nasikia mbaya, lakini sasa ni pia nikijifikiria ni jamaa yeye hawezi ona huyu jamaa alikuwa amepata hiyo opportunity kubwa kwa hii. So lazima tu mchezaji yote ataprefer hii.
Kwa hiyo.
Akaona mi pia nikaitake tu positive. Sasa mi kitu inanisumbua ni mimi unajua shida, kitu ilikuwa inanisumbuaga ni mimi niko sure nikiwa sawa sitakosa timu. Hiyo kupona ndio ilikuwa inanisumbua. Alafu pia kitu inaanza sasa kunisumbua ikaanza kunikula ni mbona tu ikifikaga tu yani ni mwisho nikiwa na offer
Season ikitaka kuisha ama mid season ama ukiwa na offer.
hii zingine nitapiga tu poa, sina injury, sina knock nini, lakini ikifika tu ati nishapigiwa simu mimi nicheze game ya mwisho niambie hawa jamaa mzee mimi nimepata hivi hivi, hiyo ndio nitaumia. So hiyo kitu ikakuwa inanisumbua nini, nikarudi mi nikatulia, window ikafu kidogo. Ule coach Sami Okoth ako zoo, akanipigia simu kunijulia hali, bana mzee umepotea. Juu na yeye anatarajia kuwa amenisoma mahali nimesaini mahali, juu ananijua vizuri. Umepotea sikuoni bwana. Nikamwambia coach, mimi bana nimeumia game ya mwisho sijawahi heal. Saa hizi ndio naona saa hizi nimeanza kukimbia kimbia na recover, lakini window imefungwa. So niko wapi? Niko Nairobi. Napiga hesabu ya window ikifunguka mid-season nitatafuta timu. Kaniambia hiyo haiwezi kwa mchezaji, wewe jua utarudi chini zaidi. Huwezi kaa ati miezi 6 inactive alafu urudi unataka kufanya kitu, itakutake time. Kaniambia nataka ufanye aje huku zoo. Kuna pia challenges, lakini nasikia sikia stories za kutafuta sponsor. Kuna sponsor wako in contact, wakielewana mid season mimi nakusaini, lakini hapa na trainishanga hii timu na kuna youth hapa, kuna jamaa kuna hii timu ya youth, jamaa mzuri sana ana unaweza kuja utakuwa na train na hii hata kubwa, then ligi unasukumia vijana wako div 2. Hapo nikasema mimi iko sawa kushinda kukaa, acha niende hivyo ni keep fit na hao mavijana. So mimi nikaenda nikajipata sasa, hapo ndio nikajipata Zoo Youth. Hiyo ni 2018. So nikakuwa na train na hao ma youth. Sasa sikuenda hii kubwa, nikakuwa sasa ningekuwa najichosha, tunapiga session yetu asubuhi, hao wakubwa na train magizani juu unajua wengi wanaingia job.
Job hustles.
Tukacheza hiyo div. So kwa nakutanaga nao friendly au zoo, nacheza tu kubwa hao. Mimi napiga hiyo div tu na hao mavijana. Huyo mdosi akaniambia wewe ni mtu mimi ni mtu mimi nimejua na ni mtu najua unaweza nisukumia hao mavijana na unaweza nisaidia hii timu yangu isonge mahali. So wewe sitakuwa nakuweka kama hao mavijana wengine. Wewe nitakuwa nakupea kitu mzuri. Akasema haiko sawa. Akasema utakuwa sasa captain wa hao mavijana, wasukume sukume wa guide juu wewe kuna experience kidogo, hao ndio na wale yalea. So through wewe wanaweza kuwa pia ni ile nini, ile motivation nini. Nikapiga, tukapigaga hiyo miezi 6 unbeaten. So ikifika mid season window imefunguka sasa. Zoo huyo
Okoth.
chairman sponsorship fulani hapo ikakuja akalenga, hataki. Sijui kwa nini hao watu wa timu binafsi watupendage masponsor. Jamaa akalenga. Na ujue pia hawaishi poa hiyo time hivyo tu yani hadi tu venye wametoka.
Oh, uko sawa.
Kocha akakuja akaniambia bana, hawa jamaa wananiambia hivi hivi wanataka ulete documents nini nini. Mimi sasa nikiangalia pale hiyo mimi naishi vizuri huku youth kushinda huku.
Senior team.
So mimi naenda hapa juu ya nini? Kucheza tu Premier. Nikamwambia coach, mimi hii Premier hii mimi hata sinaga mbio, najua nitacheza mimi kulingana na mimi mwenyewe najijua. Najikompare na hao hata wachezaji wengine naonaga lazima nitaicheza. Na mimi sina mbio, nikuja hapa ati nijishike, na unajua pale anataka kusaini maybe miaka 4 na ulipwi. Nikamwambia coach hapana, hii haitaweza.
Kocha akaniambia, unajua mimi hata nimewaambia wakupigie waongee na wewe. Juu mimi naye sitaki ati nikusaini hapa uanze kesho ati coach unaona sasa wewe ndio uliniletea shida. Mimi akaniambia tu open. Nikamwambia ni sawa. Kuna timu fulani iko Nakuru, Geothermal hiyo na JDC.
Mhm. Mhm.
Wakikuja kucheza nao huko tukawatesa. Wale jamaa pia wakakwara. Hata hawakurudi na timu, wakabaki tu kwa town, wakaanza masimu, kuja tu tuongee.
Mm.
Come tubonge. Tukaenda tukaongea nao, akaniambia mimi we kuja huko tuko na hizi majob tunapeanaga hizi ma contract hizi. Unapiga wewe unajilipia pesa yako na huku unapiga ngo.
Ngoma
Mimi nikaambia coach, hawa jamaa wameniambia watanipea kitu yenye juu ya huyu jamaa amekuwa ananipea.
itakusukuma.
So pia mimi niko na majukumu, lazima pia hiyo kidogo kidogo nipate. Kushinda mimi saini hapa Premier League, mimi najua lazima tutacheza hii Premier, acha mimi niende. Akaniambia ni sawa. So hapa nikapiga hiyo miezi 6, nikatoka nikakuja Nakuru. Nikapiga hiyo miezi 6 pia Nakuru, nikawapata huku chini, nikawapeleka hadi karibu position 3. So game ya mwisho, na ujue hiyo time Ulinzi walikuwa wanatumia Furaha game za ligi. So kukakuwa ni nimepiga hiyo second leg huko hiyo GDC. Game ya mwisho ni Ulinzi versus Nzoia, ligi inaisha. Na sisi tulikuwa tunaingia sasa, wachezaji mwenyewe mnawochi bure. So nikienda nikapatana na jamaa beshte yangu wa home. Si wa home lakini sasa pia ni mteso kama mimi, ni ile sasa tunajuana. So umepata mtu kabila yako anacheza, lazima mkuwe na hiyo ubeshte. So tukicheza tukiwa shule tulijuana juu alikuwa anasoma Muslim, hao ndio walikuwa wanatutoa ile, nakumbuka ile mapena.
Ile wakiwazungusha.
Naitwa Okiring.
No kiring.
So okay, akakuja akaniambia, bana uko huku, nikamwambia mimi injury imeniangusha kidogo, niko na timu fulani hapa na napiga nayo, ndio nikingoja window ifunguke ni sasa nitafute timu. Akaniambia, wewe fanya aje, kuja Nzoia. Nzoia watu wanatoka, wachezaji wanatoka, hata mimi niko natoka naenda Homeboys. Unaona? Na coach ni mgeni, hata anatoka huko kwenyu. Ni nani? Muyote anakuja kuwa coach. Na Muyote mwenyewe ako hapa, amekuja kuwatch hii game ndio aanze kuona wachezaji wenye venye atawatumia nini. So after hapo unajua nilikuwa anatoka home, alikuwa ananisaidia hata tukiwa shule, wakikuja hivyo magame nini, ananiita nini, ananibuyia hata mandazi, ananiambia chukua hii itakusaidia saidia. So ni mtu pia alikuwa ananijaribu kuninacha pia, anaona kuna talent hapa. So after game nikaenda kumgotea, akaniambia kijana, akashtuka bana. Juu mwisho kupatana naye alikuwa ni Thika, akiwa Thika wamekuja kucheza na Stima na nilikuwa Palos. So unaona after Palos nimepotea, niko huku chini hawezi jua.
Nimepotea, hawezi jua.
So akashtuka, uko wapi bana? Nikamwambia niko na timu fulani hapa na train train nayo ku keep fit, ndio nitafute timu. Na mimi nishaibiwa siri enda naenda huko na kuna trials. Nikamwambia mimi ukiwa na trials huko mimi uniite nikuje nijaribu.
Uniite.
Niambia hata ni mzuri juu nitakuwa na trials naenda hivi Nzoia. So mimi nishajua yeye ndiye anaenda huko kwa coach, nikamwambia wewe uniite trials. Akaniambia nitakupigia simu zikiwa ni kitu 2 weeks tu. Mimi nafika hivi napanga vitu zangu na naanza. Mimi nikaenda nikaambia hiyo management yao jamaa. Akaniambia hiyo hata ni mzuri tutakupea fare. Juu wewe discipline umekuwa nayo na venye umetupigia ngoma, wewe tunakuombea Mungu atakufungulia, tutakupea fare hadi uende.
Uende. Ehe. Mhm.
So ikifika mimi nikapigiwa simu nikaona ai coach ndio ananipigia. Akaniambia jana ni aje trials zinaanza kesho kutwa. So wewe ukue tunafanyia pale Nzoia. Nikaambia hao jamaa wakanisort fare. Akaniambia mzee wewe bana tunakuombea uende God akufungulie njia pia wengine wakufa kufuata.
Wakufuate.
Hivyo ndio nikajipata sasa wapi nimeenda sasa trials Nzoia.
Zoea.
Kuenda huko nikapata hata si huyo muyote ako kwa hizo vitu za trials. Yeye amepea jamaa fulani amekuwaga assistant hapo kwa muda mrefu. Anajiita Coach Suf. Yeye ndiye anaandika majina, wewe unaitwa nani nani. Na ujue mimi hiyo sura iko, nakumbuka niishaenda huko na nikakatwa juu ya injury.
Injury, injury.
So si ati ni mgeni hivyo.
We ni mgeni sana.
Akaniandika jina, unacheza wapi nini. So from there sawa, tunapiga laps ngapi hivi, direct 11 aside. Hiyo 11 aside, bahati mzuri mimi wakanieka kwa timu ya watu wamekuwa hapo wa timu. So ikaanza Mimi unajua sasa, unajua si kama watu wengine wamekuja kusaka. Mtu amekuja hata ako mbaya, hajui pass nini, so mimi nimewekwa kwa hiyo timu nyingine. Mimi kucheza kumaliza hivyo nini, nimepiga ngoma, mafans washaniambia wewe kijana wewe ushapata kazi.
Tena umekwambia.
Wewe umeshapata kazi. Huyo after hizo trials ya hiyo siku, huyu mzae akaniita akaniambia, kijana ni aje? Wewe ndio ulishaikuja hapa siku fulani fulani hivi ukaumia? Kama sasa ndiye akakumbuka. I think in the process tukicheza akaanza kuuliza na huyu kijana ni hivyo unaona. So ndiye akaambia huyu kijana si ashaikuja hapa nini vitu kama hizo.
Kuja hapa.
Akaniambia umebeba vitu zako zote? Nikamwambia hapana, niliacha place fulani najiita Dina huko Pan Paper hapo. Sasa nilikuwa nimepigianga Tom sasa. Huyo kijana kwa naye shule na yeye ndiye anakaa huko.
Teka. Teka kwaoni hapo ebu ebu
Sasa hiyo ako sasa yeye ako Sharks. Kamwambia mimi bwana naenda hivyo nini na sina accommodation. Kaniambia wewe pigia huyu mtu simu, utaenda huko utakaa vizuri na utaenda hivyo tizi. Then nikakaa hapo. So nilikuwa nimeacha vitu hapo, nimeenda tu nini trials tena nirudi. So lazima ni commit. Akaniambia kesho ukikuja wewe beba vitu zako zote ukuje nazo wewe tunaanza kushughulikia kazi ya
ya contract.
So mimi kesho yake nikabeba vitu, nikaambia Tom mzee, mimi nimeambiwa niende na vitu nini nini, wewe nimeshukuru nini hivyo. Kuenda sasa tukawekwa kwa hoteli fulani hapo. Tukiwa kwa hiyo hoteli sasa tunapiga nini, sisi tunarudi, wewe una dish unalala, wewe ni kazi tu ni kwa uwanja huko.
Shughuli kwa kiwanja.
Na ujue trials hiyo time watu wanakuja mzee. Tulipiga trials one month. Hey. Kidogo kidogo hivi watu wanakuja. Na sasa hiyo time Wepo pia amekuja, Wesa. Kuna kina Roti hawa, kina Thiongo, Marcelo wamekuja. Tunasukuma, wanaita kikosi wanasema sasa hawa ndio tutabaki nao, hawa wengine mtarudi nyumbani, hao ndio tumechagua. Kesho tena lot ingine imekuja. Tena wanasema bado lazima tuone hawa tena wote ndani.
Wengine wanakuja tena.
Ma friendly si wenyewe kwenye. Sasa mimi kitu ilikuwa inanisumbua. Hawa jamaa washanichukua. Lakini niko na hii tendency ya kuumiumi na bado tunapiga ma friendly sisi wenyewe kwa na ujue pale game hakuna zini trial, kila mtu anasaa kama ni kukanyaga utapondwa.
Injury. Utakanyagwa tu unga. Juu mtu lazima pia ajiuze. Hapo ni kama mtu anajiuza.
We jua sasa hiyo ndio worry yangu iko. So nacheza lakini hapa nitakanyagwa. Unacherenga yani wewe defender nani amekuja anasaka umgeuze umgeuze hata atashikwa hasira ukanyage. Tumepiga ngoma saa naye bahati mzuri pia ni watu nimepatana nao tunajuana juana hao kina Wepo tumekuwa shule. Sasa yeye akicheza ananiambia wewe usiende huko bana, wewe kuja hapa sisi tunajuana, tutembee kwa hii line twende. Yeye pia ikakuwa inatusaidia. Pia yeye akapata kazi sasa. Hapo sasa jamaa wakazubana sisi ujue, si nikwambia ni one man ati yeye le kesho tena bado. Ukatokea eye opener yenye nakuaga hiyo ya wameweka complex. Akasema hawa watu tumeita sasa ni wa mwisho. Na hata wewe wa mwisho ukiwa hapo usifikirie ati ndio sasa ati umepata, bado kuna test ya mwisho.
Umepata.
Hiyo ndio nataka kujua nani anaweza nisaidia ligi. Ndio tumepelekwa, kuna Sony imekuja, Homeboys wenyewe wako hapo, hizo matimu tu za within Chemelil nini, eye open sasa ni tournament. Sasa kocha anataka apange kikosi yake watu wameselect. Bado hapo kukua unga na katwa. Mzee tumegemea kwanza sijui ni Homeboys. Tushawafunga. Tumekutana na Sony wameweka kikosi kingine tushawapiga. Chemo tumepiga, Stima wamekuja. Hadi Homeboys wakasema mzee hapana, hii tunaomba friend sasa tutarudia after hii tournament tutarudia na nyinyi sasa game ya mwisho. Hapo sasa ati bado wanazubazuba watu tena wameshaanza ku identify wachezaji, sisi tujasaini. Hapo ndio Thiongo sasa Homeboys.
Homeboys.
Kesho yake hivi sasa tunasikia
Trial kwa ingine.
So wametupeleka trials hatujasaini. Wachezaji washaanza kuenda, tunapigiwa masimu, kuja bana hii timu umekuwa umesha bado. Thiongo wamepotea hivi bado wengine wengine ndio tunajipanga tunataka kupotea. Simu kesho asubuhi kila mtu kwa kampuni huko ni kusaini. Mzee mbio tumetolewa mbio huko sign.
Ala.
Ujue sasa the previous eye opener watu walienda kama washa sign.
Washa sign ya tu.
Walikuwa wameshindwa wametuweka hapo. Sasa hapo ndio nikajipata Nzoia sana nisha sign.
Hiyo time Mungu amekusaidia, no injury, uko sawa.
Sina injury.
Though ile muscle zimechoka, groins nini, jua hiyo kila siku ni 11 aside friendly 11.
Kila siku na ni 90 minutes
Unaweza cheza hivi utolewe tena waseme hiyo ingine tena mnaingia na unarudi. So wewe hakuna time ya kurest na ni one month.
kupumzika.
Kwa tuna inabidi umepiga mapainkiller at least hii uchovu. Sasa tuling'ang'ana, Mungu naye hapa akanisaidia, nikamaliza vizuri, nikasaini.
Ukapatana sasa mara ya kwanza unafanya kazi na Muyoti. So pale Nzoia, haraka haraka because time pia inaenda. Pale Nzoia ilikuwa aje? Alafu ukakuja ukatoka Nzoia ukaenda wapi? Like generally safari ilikuwa aje pale Nzoia?
Nzoia mimi nakumbuka pia before ligi ianze, ujue tena nikapata injury, though nika recover within karibu game 6 tu na nikarudi. Kurudi nikaingia first 11, hivyo ndo nilicheza mid season nikamaliza, Muyoti akatuacha tena, kaenda Homeboys.
Homeboys.
Tukapata coach anajiita Solo, alikuwa ametoka KCB.
Yes, solo KCB.
Akakuja akatupigisha hiyo second leg hapo. Yeye akakuja tena, alipata mimi nacheza wing by then, akaniambia sasa, wewe hii ball handling yako huwezi nichezea mimi kwa timu yangu wapi offensive, rudi midfield. Mimi nikacheza hiyo season midfield. So game ya mwisho tena Homeboys walikuwa wakuje hapo home, wakanipata mimi nacheza midfield. Tukacheza tukacheza after tu hapo hivyo ai Amkuyu akanipigia simu hiyo time alikuwa TD, akaniambia mzee, wewe unafaa urudi ucheze nyumbani, toka huko. Kocha akaniambia kijana, wewe kuja huku Homeboys.
Muyoti sasa akakwambia hivyo.
Hivyo tena ndio sasa ligi ikiisha, nikishapiga hapo Nzoia, tukaacha timu iko sawa, iko place mzuri, tulikuwa na timu deadly sana. Hata Muyoti akitoka si alikuwa tuko karibu top 5.
Number 4 hapo.
So tukamaliza, mi hapo ndio nikatoka Nzoia nikaenda Homeboys.
Ukafika kwa Bana Baingo, umerudi nyumbani sasa.
Sasa hapo niko home.
Home sasa pale Homeboys naye ilikuwa vipi? Umeenda pale pia ukacheza na wale wachezaji wamekuwa national team kama wakina Alan Wanga.
Allan Wanga mzee.
Ulipata Stuma pia?
Stuma alikuwa ashatoka.
Stuma alikuwa ashatoka, but umefika pale timu ya nyumbani unacheza na wachezaji wanacheza national team, wachezaji wamekaa kwa industry for long.
Ma international ex.
Ilikuwa aje
Hapo kwanza mimi unajua tulikuwa tunasoma kina Wanga au tunawasikiza tu kwa redio, tunawatch kwa TV.
kwa magazeti?
Hizi magazine unasoma tu Allan Wanga, sijui mzee amepiga bao, amepiga sijui na timu gani, unaona tu mzee huyo hata nitai muona. So nimepata hiyo privilege ya kucheza na hiyo kwanza tu ilikuwa imenimotivate mbaya. Kenya International mzee, umekuwa nasifiwa wapi? Na hiyo time unajua uko home sana sana ni maredio wanatangaza Ambare wanacheza maybe na Algeria, Morocco hizi unasikia tu ni Allan Wanga, Oliech mzee. Yaani unaona tu hii hata hii ni kama naota. Unacheza sasa hiyo una share changing room na Allan Wanga. Ai.
Ilikuwa aje? Homeboys walikuwelcome aje? Experience ilikuwa aje? Coach Muyoti umework naye before, how was it?
Huko nilifeel at home kwanza juu environment sasa unajua ilikuwa familia na mimi huko niliingiana immediately, na pia unapata ni watu wengi mmejuana, umekuwa na dream hata kucheza na watu wengine ndi yao, timu iko vizuri na previous imeperform vizuri pia hadi yani unaona kufiti hapo ndani iko sawa
So ilikuwa easy way kuadapt pale Kakamega Homeboys.
sana.
Safari ilikuwa aje pale Kakamega Homeboys? Labda ukiwa Kakamega Homeboys mlipush karibu mshinde nini ama mlishinda nini pale na Kakamega Homeboys?
Mi nakumbuka hiyo season tulipiga matimu sana. Tulikuwa na timu ingine sidhani kama nitaiona timu kama hiyo. Timu yenye yani kocha anaamuka hivi anasema wewe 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 utaanza na mnapiga mtu 4. Next hao watu wameanza wote nje, wewe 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 mnapiga mtu 3. Hiyo time ndio corona iharibu hiyo season unakumbuka tulikuwa tunapelekana na Gor Mahia na ilikuwa tuko na games karibu mbili in hand na bado tumetoshana na Gor Mahia.
COVID.
So tulikuwa hiyo time tunabeba ligi na corona ikapiga, wakasema mtu alikuwa amemaliza first leg akiwa namba 1 ndiye anapewa na ikapatikana ni Gor Mahia.
Anapewa league.
Hivyo ndo wakapeaga Gor. Lakini tulikuwa na hiyo time tunakutana nao hauwezi tufunga, hizi kina FC tunapiga.
Juu hata mimi game ya kwanza debut yangu ilikuwa ni FC na nikawapiga bao 1-0 ikiishaga Bukhungu.
Pale Bukhungu Stadium.
Tumewapiga second leg ndio hao tumewapiga. Yaani hizi timu kama tunakutana na Wazito hiyo time ati ndio money bag tumewapiga 4. Tulikuwa tunabeba timu.
Sema timu ilikuwa imeiva, myote alikuwa ameunda timu.
Ai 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 ai.
Eh?
Hiyo ilikuwa mbaya.
Ukifunga FC debut yako pale Bukhungu labda ilikuwa aje? Hii timu imekuzungusha, yani walikazia kukusign lakini umewafunga.
Mi unajua kwanza unajua sasa timu kama FC huko hiyo part ya Western kila mtu ni fan
Ulifeel aje we kama mchezaji? Hadi ulikuwa umecall wasee home tunacheza na FC.
na pia ujue sasa ni FC damu. Mawapiga mzee, mawapiga bao na hiyo bao imeisha hivyo ujue. Na ni dakika mbaya.
It is something.
Bao ikaisha hivyo. Ai kwa redio wapi nini hapo sasa ndio watu wakajua kuna Etyang. Yeye Nzoia unajua alikuwa tu kijuujuu. But hiyo unajua sasa Ingo derby iko watu wengi wana ni alafu hiyo time Bukhungu ilijaa mbaya.
Ingo derby hiyo ni
Mbaya mbaya imefurika. Imepiga bao hapo.
Ulifeel fiti sana, ilikuwa experience mzuri.
Sana sana. Sasa hiyo ujue hiyo sasa moving forward hiyo
Ilikuundia jina.
mbaya ilinipea pia ile confidence. Kumbe naweza mzee hata.
So hiyo time uko pale Kakamega Homeboyz, jina imekuwa fiti, umetembea tembea. Injuries zimekusumbua. Wale wachezaji wenye ulikuwa nao pia Kakamega High School hiyo 2014 mkishinda Nationals, 2015 mkipitia changamoto. Wao pia walikuwa kwa vilabu vingine, labda mlikuwa mnakutana nao wakichezea vile vilabu. Ni kipi ambacho pia mlikuwa nyinyi kama former students wa Kakamega School, ni kipi ambacho mkikutana mlikuwa mnaambiana?
Sio unajua kitu ya kwanza ilikuwa ni ile mkipatana hivi mna ni ku appreciate mzee. Yaani hiyo timu yetu imagine wote tunacheza Premier League. Hiyo time Marcelo wako Gor Mahia kidogo ndio hao wanapata maofa majuu.
Sweden.
Yaani ukienda FC unakutana kuna Kemboi, unaenda Thika huko kina au kina Mtinda, kina Ali wako matimu, ukienda Western Stima, yani kila mahali kuna mchezaji hapo, mnafurahi mbaya, mnasema at least na hii timu yetu nayo ilikuwa mbaya.
Ilikuwa everywhere.
Hadi wa mtu alikuwa form 4 lakini hachezi, yeye amepata timu ya Premier.
Ako team.
So ilikuwa ni kitu poa tena, mnafeel yani ile kucheza mlikuwa mnacheza pamoja, mmepatana tena mvurugane kidogo, mnaona sasa mnachochana mzee, sema wewe nitakuvuruga nini, yani ile happiness.
Na ile time pale Bukhungu ukifunganga FC, walirudi tena waka regret, wakakupigia wakakusumbua kwa masimu wakataka kusign.
Mimi kuanzia Nzoia, nikiwa Nzoia hakuna window yoyote sijapigiwa simu ati yeye mzee kuja. Kitu pia na appreciate nao hawakuwaga wana give up. Walikuwa wanaona ni kama juu pia walikuwa wanajua ni kama mimi ni fan wao.
FC
So lazima walikuwa wananitafuta. Mimi sasa ndio nikatae. Juu sasa pia huku hata kuna time nilikuwa Nzoia nikapata ofa ya kuenda Tusker. Matana amenipigia simu, mzee kijana nataka ukuje huku. Mimi muyote niambia tu ukweli. Wewe saa hizi ndio unapiga season yako hapa ati ya kwanza Premier League. Nairobi kuna changamoto, utaenda huko ukutane kwanza na environment, wachezaji wale wanajiita wa mtaa.
wa mtaa.
Wakuvuruge kidogo uluzi head, wakuvuruge kidogo uluzi head.
Mabuda.
Na ukisha toka hapa chini umeshoot kurudi hivi ndio uende tena ni mawe. Wewe mimi nataka nikupee tena second chance hapa sasa. Hii ni timu ya at least iko juu ya Nzoia kidogo. So level yao, na hata ukitoka hapa sasa ukitransfer hivyo haitakusumbua. Sasa mi pia naende amenipea kazi hiyo top flight, singekataa. Ndio mimi sasa kudecide aje acha niende Homeboyz. So FC hata wakinipigia hiyo niko na nini already advice huko yenye siwezi toka tena niende sasa FC tena Tusker.
Huwezi lenga hiyo advice.
Sasa FC hiyo na hiyo fan base pressure.
Pressure.
Na huyo ashani advice kwa Tusker, so unaona ile hata ni beyond.
So pale Homeboyz environment ilikuwaje? Mshahara ulikuwa uko sawa sasa? Home wasee wanasema aje ama kulikuwa na changamoto?
Sasa unajua hapo home mzee ni tunakuonaga, tumekuona jana kwa news. Tumesikia mzee wewe ni mdeadly nini hivyo. Alafu pale pia unajua unalipwa sasa pesa mzuri.
Shimanyula alikuwa anaweka sawa.
Toto anaweka sawa.
Aha.
Unajua ile yani ni at least wewe unakaa vizuri hata kama si ati ni kitu kubwa, lakini alafu unamuona anang'ang'ana hadi upate.
Uko sawa.
So lazima sasa upige kazi.
Jamaa anajenga tu njia ndiye awalipe.
Anakuambia bwana kidogo kidogo kazi imekuwa chini kidogo, lakini next week tutaangalia maneno yenu. Sawa? Nyi pigeni hiyo win next game, uzuri allowance nayo ichelewi. Sasa sisi tunasema tukingojaga acha tupige mtu tuchukue allowance.
Allowance kwanza.
Tunapiga mtu.
Haya, mnamsikia Stephen Etyang akisema sasa simulizi yake, akitupigia story jinsi ambavyo safari yake imekuwa. Sasa hivi amefika Kakamega Homeboyz. Tunataka tujue Kakamega Homeboyz ni kipi ambacho kilimchangia akaweza kutoka pale akaingia Ulinzi. Sasa hivi kwa nini anacheza KCB? Pia atakuwa anatuambia ni kipi ambacho kiliweza kumsaidia ama ni kipi ambacho kiliweza yeye binafsi kumsaidia wakati ule wa corona ama wakati wa COVID. Manake kuna wachezaji walikuwa wanapitia vitu vingi sana. Ni kipi ambacho kilimsaidia kama mchezaji kuweza kupita ndani ya hizo changamoto? So Etyang, COVID imekuja, Homeboyz mtaka kubeba ligi, ligi imeenda. Wewe kama mchezaji, hiyo time ya COVID life ilikuwaje?
Kulikuwa na changamoto mzee, kitu imetokea, unasikia ati kuna hiyo outbreak ya ugonjwa unaitwa COVID na hiyo inaua watu. Mzee kwanza umeshtuka na mmewekewa hizo lockdown nini, huwezi, yani wewe ni ukae kwa nyumba, uamke ukae kwa nyumba, ufanye vitu zako ndani ya nyumba hivyo hadi kesho na hiyo kesho ingine. Juu kupatikana nje ni noma. Pia tena si ati sasa unajua unaweza katazwa nje yao makarao, sisi tunapelekana tu nao mbio, lakini sasa huko nje tena ujue sasa ni wewe unaenda kuchukua hiyo ugonjwa. Sasa pia tena ile uoga na ni kitu imekuja for the first time hujawahi sikia siku ingine. Sasa inabidi tu umekaa kwa nyumba. So ilikuwa ni changamoto, umependa ball huwezi cheza, huwezi onekana umetembea, huwezi piga tizi ati nimeenda road nini.
Na hiyo during that period huwezi fanya hizo vitu zote. Nyinyi kama wachezaji like nini mlijikeep aje fit?
Unajua mchezaji sasa uko unakaa kwa ploti ndani kuna space na kejani. So lazima utafanya mavitu. Unajua si lazima ukimbie ati huko nje kuna aerobics. Unajiwekea kwa nyumba aerobics unapiga, unatulia. Then si ikafika time at least kuna movement, lakini restriction ni asubuhi hadi kitu 6, was it 6 5 ikupate kejani. So in that period unaweza enda gym juu huko kuna hizo manini unafaa ufate, kama ni kusanitize wameweka hizo sanitizers ndani, piga gym na pia mtaweza enda road. So hapo ndio kukakuwa na hiyo ni unaweza amuka ukaenda road juu umepewa sasa hiyo time. So road kwa wingi ndio ikakuwa hiyo time watu wanapiga na individual training.
Ukakuja ukatoka, tukamaliza period ya COVID. Ikakuwa aje mpaka ukakuja ukatoka kwa Abana Baingo
So league ikaresume, tukarudi tena tukapiga, tukashikisha, tukapiga vizuri,
tena karibu.
ikapata Muyota akatoka, tukabaki na Mwalala.
Mwalala akachukua.
Mwalala tukasukuma pia vizuri. Hapo sasa ndio nikapata offer, nikapigiwa ya Ulinzi. Juu Ulinzi mimi walianza hiyo time tukiwa na season ya kwanza Homeboyz wakanipigia simu. By then mi nikakuwa sina sati kwa shule bado. Na shule tukimaliza wakagundua hawa jamaa wanasign timu nzuri nzuri ziko na do. Akasema hai mtalipa. Sasa ilikuwa free lakini mtalipa. Juu Marcelo yeye ameenda Sweden, amesikia deal ya Sweden. Ashakuja amewapiga yao ya macho. Kaona hawa pia watatupea, mtu ndio amesign sijui wapi.
Okumu ndo huyo akaenda US.
Amewapiga yao. Wakaona kumbe kuna hawa tunaweza kulia. Tukisema tuwapeze ni bure na wako na mateams. Ikapata Chita ametoka Sony, anataka kuenda hiyo sehemu Ulinzi, wamemsumbua hadi wameandikishana chini atakuwa analipa lipa.
Lipa lipa.
Sasa unaona ikatuletea pia sisi watu wenye unajua sasa wakulima wadogo pia sisi ikabidi tumeumia. So mimi hiyo ilifanya pia nikasirike, nikasema acha wakae na juu sasa hiyo do nitatoa wapi?
Na hizo
Mimi ukiangalia fee yangu na ile national school pia obvious lazima iko juu. Na hii do kidogo tunapewa ni mahitaji wewe home nini imeisha.
niko juu sana.
So mimi siwezi pata hiyo do ati niende nikilie. So ukiring hiyo time ikakuwa tuende na yeye, ikakuwa yeye ako na documents, nikamwambia wewe enda, mimi mzee, hiyo opportunity ikiweza kuja next time nitafanya aje, nitachukua.
Itaku.
So hiyo time tena wakanitafuta, ikakuwa hiyo time ya COVID tulikuwa tunacheza wapi? Tulikuwa tunatumia hapo Nakuru ACK, so tuko karibu nao. So walikuwa wana watch game zetu mingi. Wakaniambia mzee, wewe bana tuna watch game yako, tunakutaka hapa. Mi coach Nyangweso akaniambia, tunakutaka. So hiyo mi nikakuja nikaambia Homeboys vizuri, mimi nimepata nini? Nikaongea na Dongera, nikamwambia mimi nimepata offer hivi nini nini. Akaniambia wewe fanya aje? Hiyo nini ya job ikitokea, juu hiyo inatokeaga unaitwa unaenda medical unaenda. So wewe utakuwa unatuchezea, na hiyo time ilipata contract yangu imeisha. Niambia mimi nataka uongeze hiyo contract. Wakikutaka wewe, mimi najua umekuwa kijana mzuri na umetupigia kazi, wewe utaenda tu, mimi nitakurelease, sitakuwa na noma. Nikakuja nikaongeza contract, akaniambia hata naenda kukuchukulia hiyo certificate huko shule. Unaona sasa?
Dongera mwenyewe.
Alinisaidia. Akaenda shule, akanichukulia cert. Mimi akaniambia tu kesho enda sign huko ukilie. Hizo hata nilikuwa na mavitabu ameniwekea, hata sijui kama ni za Kiswahili. Mimi hata
Med Familia ulikuwa umepoteza.
sasa napotezea wapi? Na sisi wenyewe hata hizo matext hatutaki kwenda kuandikisha juu unajua tu utapoteza. Hauko class kila wakati. Mtu si atakuja achukue tu. Mimi nikaambiwa wewe enda tu direct sign huko. Mimi nikapewa cert. So from there nikakaa na cert yangu na nacheza ball. Kaniambia mzee, na pia cert naona ulifanya vizuri, ukiweza amua tunaweza bado hiyo hata hiyo deal isipokuja wewe tutakuninia hapa most uchukue course nini na unacheza ball. Unajua pia ile yaani mtu ni mtu tumekuwa na yeye hatuna kuvutana na mimi nampigia tu kazi.
Kuvutana.
So pia ni jamaa mzuri kumpigia kazi huyo jamaa naye. Ni watu tu wajui. From there hiyo nini ikafika, yeye akaniambia ni sawa, wewe sasa wewe enda. Wewe tunakuombea uende. Hivyo ndio mimi nikafanyaje? Nikajipata Ulinzi sasa.
So pale Ulinzi imekuwaje? Ukapigaje ngozi kwanza pale Ulinzi?
Ulinzi tumepiga pia
Na ukienda pia Ulinzi in mind bado hiyo job iko.
ni job ilifanya niende.
Alafu sasa ikakuwa aje kwanza?
So unajua huko ilikuwa tunaenda mna hiyo time ikifika mtaenda medical. Nyinyi sasa unajua ni VIP, mko na barua ni medical tu na wacheki wa verify documents. So ilitokea ikakuwa hiyo time tunafaa tuende kina Mshiri hawa Simiyu na jamaa fulani fulani. So tukaenda, mimi nilienda hadi hizo ma medical, lakini sasa kukakuwa na issue na nini na document. Na ujue ilikuwa ni ujue huko ndio uingie ni 25 years and below. So hiyo 25 unaweza ingia ni ya mwisho. Kuna period hiyo ukiwa 25 haifai ifike 26 kama bado hujaenda RTS.
Ujaenda.
So mimi ilikuwa ni hiyo ya mwisho. Juu wakikuja, so nilikuwa na turn 25 na nikacheza ball kwanza hiyo Ulinzi nikingoja. So ikakuja mwisho mwisho of which documents ni age bracket ilikuwa sawa. So kukatokea ni jina moja, mimi ni kwa ID ni tofauti na nini birth cert. Kaniambia uende ubadilishe. Kitu ningekuwa niliambiwa kitambo ningebadilisha tu, si ni jina kubadilisha ni within one week. So ikaniangusha. So akaniambia ikakuwa ni hapo niende nibadilishe.
Calculate down.
Na nikibadilisha najua inamaanisha nangoja ile next, na next itakuwa ni
50-50 tena bado 26.
nitakuwa nimepita. So hiyo ndio nikarudi kucheza ball, kina Mshiri wakaingia. Mi hiyo season ikaisha, tukaanza hiyo ingine. Tukapiga hiyo ingine, Mwalala akakuja, tukasukuma, tukafikaga hiyo cup, tukatolewa semi na Tusker. Tukakuwa at least tumesonga, tumeachieve, tumesonga hiyo cup. Juu ligi hatukuwa tumeperform nayo poa. Ndio Mwalala hata akuja hiyo second leg ilikuwa anakuja juu ya performance. So tukasukuma hiyo cup. Hiyo cup pia hiyo tukaperform. Hata upande wangu niliperform poa sana kwa hiyo cup. Ndio nikapata hizo maofa. Kina FC Leopard, hizi timu kadhaa kadhaa. Naye sasa ndio ikafika sasa nichague hizo timu zingine ama KCB. Nikajipata KCB. Hadi sasa hii.
So offers ndio zilichangia wewe kutoka Ulinzi, haikuwa ni contract imeisha ama civilian players hawatreatiwi fiti?
Ni offers. Hiyo time yetu ilikuwa natuitua tu poa.
Juu hata kuna times tulikuwa tunalipwa before makarao wenyewe walipwe.
Makarao walipwe.
Ikafika time miezi kama mbili tatu do ikasumbua ikachelewa. Nakumbuka hata hiyo story ikakuwa hadi watu wameanza mapundits hao wameanza kuingilia nini bloggers. Unaenda huku wameweka watu walipi wachezaji nini nini.
Etyang hajalipwa.
Tukapewa tukalipa pesa yote. Jamaa wazuri sana.
Ulinzi. Alafu sasa ukajipata umeingia pale KCB. KCB so far so good, juu bado uko pale, safari imekuwa vipi? Mwalala pia akakuja mkafanya kazi naye akaondoka. Environment ya pale Ulinzi imekuwa vipi?
Mwalala tukakuja na yeye KCB. Akapata juu ya hiyo pia aliperform poa cup na team pia akaisukuma kwa position tulikuwa hadi juu kidogo. Kufika KCB hiyo season tukaperform vizuri first leg, second leg kwa na challenges kidogo. Tuka perform vibaya, second leg na tuliperform vibaya, but cup tukaperform poa juu tulifika finali, ikatuponyoka bahati mbaya, tukapigwaga na Police finali. Mwalala akatoka akaenda, tukabaki tumesukuma hii season yenye tuko saa hizi na Pato. Tumesukuma pia first leg tulikuwa vizuri, second leg pia unaona performance haijakuwa poa. Pia imechangia yeye pia kutoka hivyo. Basi bado tunang'ang'ana.
Mkisema bado mnang'ang'ana na mmekuwa na msimu na coach Pato, Jafar ni assistant wake, goalkeeper trainer ni Samuel.
Tunaangalia. Koko.
Koko, mko pale na Koko. So coach Pato kutoka anaacha Sam Koko. Do you think nyinyi kama wachezaji hiyo kitu imerudisha motivation yenu chini because the entire department yenye imekuwa mmework nayo sasa Koko ndiye amebaki kuwa kama mwenye atakuwa na guide to the remaining matches zenye zimebakia? Motivation imerudi chini.
Sasa unajua kimchezaji wewe ni mtu yoyote, wewe contract uko nayo pale ni kucheza. Hiyo ni kitu ya kwanza wewe kwa mind. As much as hiyo kutoka kimind na hiyo motivation huwa inasumbua kiasi, lakini sasa unajua lazima uperform. Na pia unapataga saa zingine vitu zikienda vibaya, kocha akitoka, nyinyi itabidi mmejisukuma pia mperform. Juu pia yeye ako na contract yake, wewe uko na yako. Hautalegeza ati mimi niko maybe disturbed mind, juu sasa coach ametoka, usipo perform management iko na bado kuna coach wengine wanakuja watakujaji tu pia. Sasa lazima tu wewe usukume. So sisi ilishafanyika, tumebaki na bado tuko na ligi. Yenye si target yetu ni kushinda hizo game mbili tumebakisha, na sasa tuone venye management itajipanga hiyo next season. Lakini tuko sawa kimind way.
Safari yako naye umetupigia sasa hivi uko KCB. Umewahi pata any call up kwa national team?
Ni season ya kwanza Homeboyz mi nilipata Kimanzi alikuwa coach, alituita mimi Moses Chikati.
Chikati.
Hiyo time ilikuwa wawili tuendage. Ikapata tena bahati mbaya mimi sina passport. Ikabidi nimefanya aje tena nimelenga hiyo. Hapo ndio sasa tena Dongera akaingilia.
Tena akakwambia enda kimbia Kisumu.
Akanichukua. Saa hii nakupea jamaa kusaidia hiyo vitu, hiyo PP talk. Na akaniambia next, mimi naambia huyo coach kama utaperform vizuri akuite sasa juu. Sasa unajua makocha wanaudhikanga juu amekuita huna PP, hata anaona wewe hauko serious. Akaniambia mimi hii ni natoka within one month wewe uko umepata hiyo. So next ukijituma upate uende. Akanisaidia tena jamaa.
Jamaa mzuri.
Sana.
Haya, haraka haraka kuna saa pia maswali zingine hapa za mashabiki pia tutakuwa tunaziangazia. Kuna hapa swali lingine lilikuwa limeangaziwa. Kumekuwa na swala la upande wa selection kwa national team. Watu wamekuwa wakiongea sana pia kwa mitandao. Wanasema national team selection inahusiana na urafiki, kujuana na mtu. Do you believe in that?
Kujuana na mtu aje?
Ati mtu anaenda national team because of connection.
Kujuana yani hizo ma connection.
Connection, connection.
Kuna unajua ball ni ball inachezwa kwa jua.
Mhm.
Kama ni usiku unawasha mataa hivi.
Mhm.
Sasa zinaonekana, unajua kuna time itafika we ni mdeadly, lakini coach mwenye wako hiyo time au fit kwa philosophy yake. So lazima tu utabaki. Yeye anaenda na philosophy. Hata mimi wakinichukua saa hizi hapo, kuna watu utalia.
Mhm.
Na unajua mafans hao wanataka kuona mtu wao mostly kama yeye ana progress. So hiyo ndio kitu inachangiaga kwanza.
Mhm.
Na unapata hata saa hizi, na hii kitu hii ni worldwide tu. Kwa mavilabu, national team lazima utapata hata pale Man U unapata selection, sisi tunazua huku. Huyu jamaa anaweka nani nje, na yeye mwenyewe kulingana na yeye anajua huyu mchezaji mimi philosophy yangu afit.
Anajua ni
Na wewe kulingana na wewe fan unaona ule jamaa ni mde.
mhm. Mdeadly.
So ma coach mi naona wanafanyaga tu kazi iko right.
Mhm. Swali lingine, kuna vilabu vilikuja na ofa tofauti tofauti ukiwa Ulinzi, ukitaka kuondoka, ni kipi ambacho kilikuinfluence mpaka ukajiunga na KCB ukaacha vile vilabu vingine?
Mi kitu ili ni influence kwanza, unajua nimework na coach mostly pia wewe na influence mchezaji juu unajua mtu umework na yeye na anajua potential yako, ni rahisi sana kushinda mtu unaenda kwake ni mgeni.
Mhm.
Yeye anakuelewa, anajua huyu jamaa anaweza nifanyia hii. So anajua venye huwa anakushape ama yani anakuweka kwa ile path ya wewe kudeliver.
Mhm.
Na pia ukipata KCB si ati ni timu mbaya, na pia ukiangalia kimaslahi, hiyo wachezaji wanakaa vizuri. Si kama timu zingine. Unajua kuna teams mtu anakuita hata after mumekaa maybe kwa papers mumeelewana, mi utakuwa unanipea hii ama utanipea hii before ni sign. Utapata mtu anakuja kuambia inafaa nikupee hii 10 bob, acha wewe shika hii 5 kwanza, hiyo ingine tutakuongeza hapa mbele.
Mhm. Baadaye.
So ujue itakuwa kesi tena, mvutane na wewe mwingine, unajua maybe umeenda hivyo wewe kiwewe, so hata wakikuvutia chini utapeleka wapi?
Mhm.
Hauna place utaenda kuwashtaki, na ukiwashtaki we ni indiscipline. Ukishaambiwa hivyo we ni indiscipline, watatafuta venye wakuvuruge, maybe wakudrop na wakuharibie jina, huyu mchezaji anasumbua. Unajua wanajuanaga hawa jamaa, wasijua wanakuwa na ameambia hadi hao wengine kama ni makochi au hiyo ni management ya timu zingine, mchezaji ni mjeuri huyo nini, atawaharibia timu na jina ya timu.
Mhm. Connection fulani.
Anakuja anatusumbua mambo na pesa, ameinfluence hata wengine. Sasa unaona hizo vitu kama hizo pia unaangalia juu hawa ni corporate pia, ni watu wapendi kuvutana na watu, we piga kazi yako, hao wapige yao.
Mhm. Mhm.
So pia hiyo ile ilichangia.
Mhm. So kumekuwa na maswali mingi tofauti tofauti ambazo zilikuwa inafaa tukuulize, lakini sababu ya muda, but tunaweza zenye zimebakia hizi kwa ufupi tu. Kuna swala lingine, ligi ya Tanzania, mafans wanajitokeza kwa wingi kwenda kuwatch, wanapata ile coverage kwa media sana sana. Do you think system ya Kenya upande wa football imefail sana kupatia nyinyi wachezaji hiyo exposure, kuwapatia marketing?
Mimi hata si think juu unaona hapa Kenya, unajua sisi hii ligi yetu ni old sana kushinda TZ.
Mhm.
TZ hao Uganda hii sasa ni nini? Wameanza jana, lakini unajua we uko pale na nia gani ama na vision gani? Hiyo ndio kitu muhimu kwanza.
Mhm. Mhm.
Wewe umekuja, mimi leo ni president nimeingia hapo. Nakuja kuchukua hapo na nia gani? Unajua hiyo ndio kitu muhimu.
Mhm.
Mimi nikiingia hapo na nia ya kusukuma kupush ball juu, hata iwezi maliza miaka 2 tutakuwa somewhere. Na hiyo inatokea, na unajua hata investors wakikuja, mtu anataka kusaidia huku ama kuleta sponsorship, hiyo deal mkisign, anaangalia seriousness yenu ndio pia aone anawapea nini.
Mhm.
Akiona mko na mchezo anawapea pia deal ya kimche. In the process mtafika mahali hapo tena mwanze kuvutana tena, wajitoe walete mwingine.
Mhm.
Na ni same hata ukiangalia kwa team building. Sasa acha nikupee mfano ya kama team building. Huyu kocha amekuja game mbili tatu, timu imepigwa, leta mwingine. Na kuna huyu amekaa hapa anasema coach, wewe tumekupea time, wewe unda timu yako.
Unda timu yako
Within span kama ya 3 years tu, timu ni mbaya, inabeba trophies.
2 ama 3. Mhm.
Na nyinyi mmeshinda hapa, ni wacha tutoe huyu.
Huyu akuja.
Kila season ni kutoa, ni kutoa.
Sasa unaona si kama ma sponsorship mostly. Mara mingi tumecheza hata ligi bila hao ma sponsor. Kwa nini hiyo mambo ya kuvurugana deal unapata same kama kuna time unapata mtu investor amekuja ametupea sisi hapa deal na bado amesponsor TZ.
TZ
Ukiangalia TZ wamepewa ni mbali sana na yetu.
kubwa.
Kwa nini? So unaona hivyo ni hao viongozi, wewe umekuja hapo na nia gani?
Kuna difference. As, kuna swali lingine, wewe Stephen Etyang, which African club do you admire the most to play? Na ni kwa nini? Ama ule wakati ambapo pia ulikuwa una grow, ulikuwa unatamani, like ulikuwa una admire kuchezea klabu ipi hapa Afrika ama hata iwe ni Kenya?
Kenya tu Kenya.
Alafu pia internationally, labda ulikuwa unatamani pia ma dream yako mpaka saizi bado unatamani wewe kama mchezaji uchezee timu gani?
Mimi sasa international haya hiyo hata usiulize. Unaona?
Eh?
Hapa Kenya mi unajua si nimekuambia hapo awali si tukigrow ya Matere.
Initially. Ingwe ya Matere.
Hiyo ndio yani ilikuwaga unaona ni kama sasa shule Kakamega High. Yaani wewe mchezaji ukiambiwa unaenda Kakamega hata huwezi lala. Hiyo time. Unapata pia si huko nyumbani tunajua tu FC. Ingwe ya Matere hiyo nayo ndio timu yani
Ilikuwa tu kwa heart, kwa roho tunatamani kuwachezea.
hiyo.
Na kufikia saizi bado hujawachezea, lakini bado uko tuna hiyo dream bado kuwachezea siku moja.
Dream sasa unajua
Ama usha grow up?
siku moja wakikuja, siku moja nikipata offer mimi naweza wa consider juu naweza taka sana kuwacheza. Na hata hiyo kwa communication zote tumekuwa tunaongea nao wanajua mimi nilikuwa na wanajua mimi ni fan wao, wanajua hata hiyo.
Uko willing sana.
Juu hata last before nikuje KCB.
Ukiwafunga Bukhungu uli celebrate? Uli celebrate?
Sasa si lazima sasa juu sasa ndio pia hapo through hiyo watajua huyu jamaa kumbe ni pia ni mzuri anaweza tusaidia. Juu sasa mostly kwa maongezi yote tumekuwa nayo at least wanajua huyu jamaa ni fan wetu. Na mimi nilikuwa nawaambia mimi niko willing kama tutaelewana, mimi niko willing kuwajoin. So
So issue ni pale kwa kuelewana.
mostly si hizo tu ndio napatana.
So umesema Manchester na Yamatere, but ukipewa tu ile opportunity chance hapa Afrika, juu TZ ushawaeka nje, Uganda umewaeka nje, hapa Afrika labda ungependa kwenda kucheza ligi gani?
Africa. TZ saizi si hapa East Africa au saizi ndio sahii.
Top.
Kwanza ndio kama kielelezo sahii. Sasa sisi tunafaa tuanze kuiga kwao na ni kitu ya aibu sana. Sasa hao ndio walifaa kuwa wanaiga kwetu, si ndio tunaiga kwao. Juu hao yani ni wametoka tu from yani chini hivyo wakienda gradual, unajua.
Wamerise.
Si kama sisi, unajua sisi tuna crawl sana kwa hiyo growth ya upande wa sports. Sasa mimi hata si hapa East Africa, mimi ni Ubuntu Bodho. Unajua hiyo team Ubuntu Bodho.
South Africa.
Naweza pigia Mamelodi.
Mamelodi. Si Kaizer Chiefs. Etyang, kwa jani yako yote, wewe kama mchezaji umecheza hivi vilabu vyote tofauti tofauti. Pale nyumbani wewe ulikuwa unajipigania, ni kama ulikuwa unajitafutia usome umalize. Labda umefunza nini wale wadogo wako ama umefunza nini familia yenu sawia na mama yako naye baada ya kumaliza kucheza, ni kipi ambacho anajivunia kutoka kwako?
Unajua huyo kijana yake ni mtu yeye kiamua anataka na hii ni hiyo hiyo. Si mtu ati kuwa discouraged na kitu yote. Mi kiamua nataka hii ni hiyo.
Mpira imekufunza nini?
Mpira. Vitu mingi. Yaani ball ni yani usiwahi give up. Hiyo ndio kitu mimi. Ingekuwa ati mtu mwingine injury moja mbili, acha ikaacha nitafute kitu ingine ya kufanya. Mimi napata injury hata sifikiria ati yeye mtu ameniroga. Unajua kuna watu ni kuna venye utakuwaga tu unafika ati game moja ya mwisho umepata kitu mzuri unaumia.
Yeah, true.
Siku yenye upati we uko sawa. So mimi nikajua hii mi siwezi give up juu mimi hii talent niko nayo na lazima ifike mahali.
Ifike mahali. Na ukisema injuries nini kuumia umia, kuna ndumba watu, wewe kama mchezaji watu wanasema ndumba iko Kenya.
Yeah.
Ni ukweli ndumba iko Kenya? Kwa hii time yote umecheza ball na una believe in it ama wale tu wenye wanaamini,
Ndumba nayo ndumba iko mingi sana. Mimi si believe hiyo ni ya mwenye ana believe hiyo shauri yake.
but ndumba iko.
Iko dunia mzima hata.
Iko. Hapa Kenya si hata iko, unasikia mtu sijui hata official unasikia ati jezi amepeana. Mimi tushaikuwa kwa kesi kama hiyo hata tukiwa Oserian. Ati wewe sasa ati kuna tu mchezaji yeye sijui ndio yeye ndiye anabeba, kuna kuanga na vitu kama hizo.
So lazima acheze, lazima akuwe grao.
Lazima acheze. Lazima akue. Hata wanaweza sema, wanaweza amua hii game wewe ndio utavaa band captain. Juu sasa hivyo ndio maybe mganga amemwambia.
Mganga amemwambia hivi.
Majezi lazima zilale kwa room ya coach na atatembelewa sijui na ziko, lakini sasa wewe huwezi believe kwa vitu kama hizo. Mkienda ground, hata tumekuwa tunacheza hapa magrao, kuna mayai wamepasua ndani, wanasema ati hadi majina zimeandikwa, wewe unaenda unasoma Nyayo hapa ati Etyang. Nini nini nini. Wewe utakosa kucheza, wewe unapiga swala yako, na unapiga ngoma.
Unapiga shughuli yako, unapiga ngoma. Na so Etyang, haraka haraka, ni best experience gani ama best moment yako in football kwa vilabu zote ambazo umechezea, ambayo tu wewe tu best unakanga tu unasema tu wenyewe hii stai sawa?
Mimi kwanza nakumbuka ni best ni hiyo debut yangu ya kwanza Homeboyz. Juu nakumbuka hiyo time ilikuwa ni mimi nikisign pale nilikuwa I think kama replacement ya Namanda. So nikienda kwa page ya Facebook, kwa page ya time wametu unveil Homeboyz.
Facebook Homeboyz.
Kuna fan alisema hapa ati sasa hii ndio replacement ya Namanda. Tunaona hiyo negativity. So mi nikikuja bado hiyo debut mimi nimeanzishwa kwa midfield sasa. Nimepiga, nimecheza midfield, coach imefika time niambia enda sasa offensive. Nimeenda offensive, nimepiga bao. Wamecelebrate hao. Sinajua huyo fan ni Homeboyz na bado wako kwa stand anarukaruka hiyo masaa.
Ako tu kwa stance.
Nikasema sasa ndio hivyo.
Ama ulimuona?
Sasa mimi sijui hata kama anakuwa mostly kwanza watu kama hao ni wale wakuangia hata stadi.
Hata wakuji grao ya hawa na mpira ya online.
Ni hawa tu waliingia tu kwa page juu wafuatiliage waone. Hata maybe ako, maybe hata load wa huko lakini maybe ni wa Western. So anafuatiliaga
So best moment yako ilikuwa ya kufunga Ingwe. Worst moment in football career yenye
hiyo tukitolewa kwa pena mzee. Hiyo ilikuwa very painful.
mkicheza na Police last season.
Police mzee, mapena yani
Mumepush hiyo
tunajua tu hii tunakufa nayo mzee, ndio hii. Mi hata mi ninue hiyo trophy mzee, tupige ndege mzee, tuende hizo makafu.
Ikatoka toka.
Mzee mapena tumepiga hadi 8 bwana. 8 huko. Huyu anauza, huyu anakuja anafunga, huyu anauza.
Nafunga.
Yani
So worst ilikuwa kupoteza hiyo cup final. Alafu tukikuja kwa best management yenye umefanya nayo kazi yenye yani hata ukiwa like uko mahali but wanakupigia simu wanasema tunataka ofa yako, wenye umework now before huwezi kataa ni wapi?
Wenye nimework nao before ni Homeboyz to me, juu hadi sasa hivi Dongra anaweza nipigia simu. Na mimi naweza mpigia simu tuongee moja mbili nini. Aniambia wewe siku yote unafikiria kurudi home wewe rudi. TM mzee Mbezi mtu yangu mbaya. Niambia wewe kuja bana.
Timbe.
Kuja urudi home ufagie penye uliwachia.
Molongo.
Juu sasa ni hao naona.
Na kuna worst wenye au hata wakikuita huwezi fikiria.
But mimi I think timu zote nimepitia. Kitu funny ni mimi nikitoka tulikuwa tunatoka yani kwa ile tumeachana poa.
In good terms.
Na pia nikiwa pale mimi si mtu wa kuvutana na management yenye utafika mahali wanakuita hadi enda sijui wakusomea ulifanya hii sijui nini nini sipo acha. Yani mimi niko tu hivyo tukitoka kama ulinzi, mimi nikitoka hakuna mtu yote tumegwazana naye niambie mzee wewe tunakuombea enda tu. Hata ni chairman alinipigia siku fulani akaniambia mzee nafaa urudi sasa, ona venye timu iko. Timu iko pabaya. Wewe sasa wewe ungekuwa hapa mshiri huku nini nini.
Ingekuwa iko sawa.
So unaona bado hiyo ni Palos same juu hao wamelisign kwanza, kama niko nikawarudishia mkono tukaperform poa. Ni watu wenye hata hao pia kuwa na opportunity, tunaona tuwezi sema hawezi regret pia kuwa na mimi.
Huwezi sumbuana.
Nzoia same, Homeboyz ndio hiyo. Hata hizi nakwambia hizi mazuu nini hizo
Mazuu ya. Na tukikuja kwa swala la match fixing limekuwa likienea sana humu nchini Kenya. Wewe kama mchezaji unaweza lizungumzia vipi? And what is the best way tunaweza kata hii stuff ya match fixing hapa Kenya?
Mimi kwanza I think hiyo hata hiyo kitu mimi I wish hata ningekuwa na Tena pia nilisoma naweza lead hapa Kenya kwa mambo ya hizi ball. Juu kwa nini? Nimekuambia sehemu na TZ. Na nikuambie hii nini, ukiweza enda timu kama tuseme hizo Mazamu, Yanga, hey, na hawa jamaa wengine, Simba. Wewe una fix game ya nini? Unalipwa pesa ngapi kwani kwa mwezi wewe?
Unakula vizuri.
Kuja hapa mchezaji umesikia cases 8 months mchezaji hajalipwa. Huyo mchezaji ni mzazi, ako na mtoto anafaa aende shule, ako na wife na hao wamama wenye wanatusumbua, maybe ni mgonjwa karibu kila wakati, mimi ni mgonjwa, lazima TB
Atibie. So unajaribu kusema kwa mfano
inatoka huku juu. Management kwanza ni mbaya.
inatokea huku juu au ndio mbaya. Alafu la pili ni klabu hapa Kenya inaweza kuwa tu ni kubwa lakini bado haiweki wachezaji fiti.
Hakuna hadi umefungiwa mlango, umefungiwa nyumba, na hakuna kitu mbaya kama hiyo. Unapata hata unasikia wachezaji kama sasa hapa Kenya kuna mchezaji amepigwa na stroke. Yani ile nini pia, yani stress.
So Etyang, na kwa hii safari yako yote mpaka saizi bado ule agent wako ni ndio agent wako? Mlikosana?
Tuliachana, tuli break kama ingekuwa na hata si but si ni kubwa juu kwa nini
Haukumsikiza?
ilifika time unajua nini zote deal zote alikuwa mi akitaka nienda hakuna yenye ishai machua, unaona.
Oho.
So unaona kama hiyo ya Nzoia si tumelenga hizi zingine haijamachua. Amekuja ameconvinciwa na wale jamaa wa Thika haijaingiana. So ikifika mahali nikaona sasa tatupelekani poa juu vitu yani kama ni yetu haziingiani.
So Etyang ni mchezaji wa KCB, amecheza vilabu tofauti tofauti humu nchini Kenya. Ni kipi ambacho watu hawajui kutoka kwa Stephen Etyang? Labda vitu viwili vitatu hivi.
Vitu hawajui.
Kwa Etyang.
Mimi kuna kitu hawajui kweli. Maybe tu mi ni mtu yani mi napenda kupiga kazi yangu mimi. Kama ni job mi naipiga to the maximum. Na pia sipendi mambo mingi yani, ila alafu publicity pia chini ya maji tu. Sana sana huko nje ni ngumu sana unipate, indoors tu.
Etyang akimaliza mpira labda angependa kufanya nini? Kiretire?
Mimi ni kukuwa coach.
Yeah?
Nataka kuwa coach siku moja hata mimi nisikie.
Why?
Kuna vitu unajua kuna vitu na observe venye zinafanywa. Kuna zingine zinakumotivate na kuna zingine zinakupea challenge hadi sasa zinakukasirisha. Unaona acha hata mimi sasa nikuwe hii ni. Juu venye zinafanywa maybe si right, na kuna zile right unasema mzee nataka nifanye kama na kuna zingine nafaa nifanye. Unaona mtu anaweza kuambia hata mimi hivi kama sina mtu anaweza simama na akakwambia mimi hivi hata kama sina papers naweza fanya kitu.
Kitu fulani.
So ukiwa nazo si sasa unaweza fanya kitu yenye nashinda venye unafikiria kama uone unaweza fanya, na ukiwa nayo unaona itakuwa imekupea.
Kweli. So Etyang, nimeona nani ameanza kutufanyia hivi, so haraka haraka. Your best starting 11, wale wachezaji wenye umecheza against na wale pia wenye wamekuwa teammates wako, wenye wewe tu ukikanga tu hivi chini, ama hata wale ex player wewe ukanga tu hivi tu chini ukisema hawa wachezaji wenye nilicheza nao against ama hao wenye nilicheza na wao nikiweka fulani na fulani, ai bana, hii timu inabeba ligi.
Kuna watu wengi wamekuwa wakali. Nimecheza na Bayo, nimecheza na Andika, nimecheza na Faruku Waza mzee.
Chita,
Kuna Chita, kuna Kenya One.
Patrick Matasi.
Ai ai. Sasa hapo.
Panga tu, we panga tu, wakukasirikia sasa atakusamea.
Sasa hapo.
Goalkeeper
Golikipa acha niweke Kenya One.
Kenya 1, full back 2.
Fullback tu bana. Sasa ubaya Kolo pia Kolo. Kuna Kolo mzee, Chums mzee akikanyaga juu.
Kolo, full back 3.
Fullback 3. Mimi mostly nitaweka wenye nimepiga nao, wenye niko sure. Fullback 3.
It's about to go down.
Fullback 3 kama ni high school sasa nitaweka Marcelo.
Marcelo. Tukuje center backs.
Center backs tumeona Vidic.
Mwingine?
Jamaa anakaa juu juu ball lakini haupiti kisiki.
Ehe. Mwingine?
Kuna mtu anajiita Mchika.
Mchika.
Lezi tu amekuwa ulinzi, anakaa lezi hata tisi.
Mchika ya ulinzi, ehe. Ehe.
Lakini aweka Makale, weka Hanifu.
6. Anifu Wesonga. 6.
6 kwa shimo sasa. Hapa nitaweka Ngoma.
Ngoma.
Kanyaga napiga pasi.
8.
Mudavadi.
Buda.
Ai.
10.
Mudavadi mzee. 10 kama kwa sini overall naweza weka Osto.
Austin Odhiambo. Tukuje 9.
Naye ni Allan Wanga tu.
Wetende.
Unasikia kwa matope.
Ex player.
Ai.
Wings.
Hapo wings.
7.
Mashiri.
11.
11 nitaenda na Jemo Kenya.
Kinyanjui. James Kinyanjui.
Huyo.
Wewe utakuwa coach. Juu umesema coach.
Nimekuambia nataka kuanza hata nini saa hii CAF C sijui zinafaa tuanzie.
Ehe.
Mimi niko hapo technical bench sasa ni mabao tu.
Haya, huyo ni Stephen Etyang.
Amorim.
Umesikia starting 11 yake.
Hujauliza system.
System unatumia system gani?
Amorim.
Ah! Hiyo yenye haiwork. Yenye haiwork.
Mimi nimemaliza hivyo.
So nini ilikuinspire like una feel like unaweza kuwa coach?
Mimi nimekuambia kitu imeniinspire ni nimecheza chini ya makochi kadhaa. Kuna coach anafanya nitake kumchallenge na kuna mwingine nataka nifanye vitu zenye yeye anafanya. Nikiona tu mavitu huyu jamaa na ile mostly venye makocha wamekuwa wanakaa na wachezaji. Hiyo ndio mostly mimi naona hiyo ndio coaching. Wewe venye unaingiana na mchezaji wako, hiyo ndio the best coaching.
Hiyo ndio coaching.
Si ati venye unapanga kwa board ama kwa uwanja.
Kwa uwanja ama nini? Hey, Coach Stephen Etyang ameweza kutoa kikosi cha wachezaji 11. Umeweza kumsikia. So Steve, la mwisho labda ungependa kusema nini nyumbani, mama unamchukulia vipi?
Nyumbani madhe lazima kwanza nimshukuru. Juu kama anaweza zaa mtu wa talent kama hiyo, na saizi ukitaja hata hii jina Kenya at least kuna watu hata kama kuna percentage ndogo hawajui, lakini kuna wenye wanajua unaongelea mtu fulani, unajua ni kitu rare sana. Pia inakuwaga furaha ya mzazi kuona mtoi wake ni mtu yani anajulikana pia. Hivyo.
Haya, imekuwa simulizi nzuri kutoka kwake Stephen Etyang. Umeweza kusikia jinsi ambavyo safari yake imekuwa. Ni swali lipi ambalo unahisi hatujamuuliza Etyang? Fika hapa kwenye comment section uweze kuzungumza nasi. Niite Ambunya Kingsley Brand na hii ni Pulse Sports Kenya. Bye bye.